بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. علمنا اللهم ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا العمل بما علمناه إنك ولي ذلك والقادر عليه. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، ونفس لا تشبع، ودعاء لا يسمع. نعوذ بك اللهم من هؤلاء الأربع. معاشر الطلبة، إخوة الفضلاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yasurruni an aqifa amamakum amama hadhihi alwujuh allati ahsibuha wallahu hasibuha طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم جميعا من الجنة منزلا. أسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وفضله وكرمه وجوده كما جمعنا في هذا البيت المبارك أن يجمعنا تحت مستقر رحمته على سور متقابلين إخوانا ينزع ربنا غلا من قلوبنا. قولوا آمين. Ndugu zangu, kama ilivyokuwa imetolewa taarifa hapo awali, anwani ya daura yetu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni arbainiyat fil hadith. Arbainiyat fil hadith. Kwa nini arbainiyat fil hadith? Kama mnavyoona bango linavyoonyesha. Na asili ya daura hii ni fikra ambayo ilitokea, ilinijia baada ya kuona kila siku wanachuoni wanaandika 40 40 40 40. Nikasema kwamba iko haja ya kukusanya vitabu 40 kadhaa kwenye mudhakira mmoja, alafu tukavikadimisha kwa ndugu zetu Waislamu wakapata faida nayo. Na wanachuoni wameandika vitabu vilivyokusanya hadithi ya 40, wanachuoni wengi, na kuna vitabu vingi ambavyo vimeandikwa kuhusiana na arbainiyat. Na mimi napenda bi sadad hadha nisome maneno ya Alimamu As-Suyuti Jalaluddin rahimahullahu ta'ala. Kitabu mnacho, kitabu angalia kitabu kinachoitwa 40 hadithan biisnadin wahidin an Malik an Nafi' an Ibn Umar lil'allama As-Suyuti. Angalia hicho kitabu, tutachukua maneno ya mwanzo ya Jalaluddin As-Suyuti alipozungumza kuhusiana na hadithi 40. Anasema rahimahullahu ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah inabatan ilayhi wa tadarru'a, wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ma'a. Huo ni mukaddima, mnaweza mkauhifadhi mukaddima wa saj'i na kwenye hotuba zako ukauchukua, kwa ni uhifadhi. Anasema hivi, faqad lahaja almuhaddithuna bitakhrij al-arba'ina almutabayinat. Wanachuoni wameandika na wanafanya takhriji ya kutoa vitabu vyenye hadithi 40 tofauti tofauti. Waqad kharrajtu tab'an lahum 40 kadhalika, kwa kuwafata wao na mimi pia nimetoa hadithi 40 nikiwafata wao pia nimefanya hivyo. Thumma bada li, kisha ikadhihiri kwangu, nikaona mimi baadaye, an ukhrija 40, nitoe hadithi nyingine 40 biisnadin wahidin, kwa sanadi moja. Yani hizi hadithi 40 zina sanadi hii moja. Nini maana ya sanad? As-sanad huwa silsilatu ar-rijali al-musilatu ila al-matn. As-sanad huwa silsilatu ar-rijali al-musilatu ila al-matn, ni ule mtiririko wa wapokezi Unaokufikisha katika nini? Katika matni ya hadithi. Mathalan, an Malik, an Nafi' maula ibn Umar, an ibn Umar. Hawa watu wanaitwa sanad, hawa wanaitwa sanad. Afu matn qala Rasulullah kadha, ile kadha ndio matni ya hadithi. Imefahamika isnad. Kwa hiyo Imamu Suyuti yeye ameona afuate mwenendo wa tofauti kwa kuandika hadithi 40, lakini wapokezi wawe ni hawa wamoja tu. Ndo akaandika hii akasema, thumma badali an ukhrija 40 biisnadin wahidin takunu kadiddi tilka at-tariqa, hizi hadithi 40 ziwe kinyume na njia ile ambao wameipita njia hiyo wanachuoni wengine. Wa hiya hadhihi, hizo 40 zenyewe ni hizi hapa. Tayib, haya ni maneno ya nani? Ya Jalaluddin Suyuti. Lakini ajmal min dhalik, maneno mazuri zaidi ni yale ambayo amezungumza al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika muqaddima al-40 an-Nawawiyya. Vitabu vingi al-40 an-Nawawiyya havina muqaddima. Nuskha, chapa ya asili ina utangulizi, ina muqaddima wa mtunzi, ina muqaddima wa mtunzi. Hata mashekhe wanapokupa ijaza lazima upate kile ambacho kina nuskha ya nani, yani ina muqaddima wa mwandishi mwenyewe Imam an-Nawawi. Kwa mfano kama hiki hivyo, sidhani kama vina muqaddima wa Imam an-Nawawi ambavyo mnavyo, lakini nanukuu maneno ya Imam an-Nawawi akizungumzia hadithi ya 40. Kwa nini wanachuoni huandika hadithi ya 40 na ni nani na nani wameandika hadithi ya 40, ili tuone kwamba tunachokifanya hiki ni kitu ambacho wametangulia wanachuoni bora kabla yetu kufanya. Anasema amma ba'du faqad ruwina عن علي بن أبي طالب وعبد الله بن مسعود ومعاذ بن جبل وأبي الدرداء وابن عمر وابن عباس وأنس بن مالك وأبي هريرة وأبي سعيد الخدري رضي الله عنهم من طرق كثيرات بروايات متنوعات. Tumepokea, zimekuja riwaya kutoka kwa hawa ambao wamewataja hapo kwa njia tofauti tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man hafidha ala ummati 40 hadithan, atakayehifadhi kwa umma wangu, atakayewahifadhia umma wangu hadithi 40 min amri diniha, katika mambo ya dini, atakayehifadhi hadithi 40 katika mambo ya dini, ba'athahu Allahu yawm alqiyamati fi zumrati alfuqaha wal ulama, Allah atamfufua siku ya kiyama katika jopo la wanachuoni wa fiqh na wanachuoni kwa ujumla, yani atafufuliwa katika jopo la wanachuoni maulama. Hiyo riwaya ya kwanza. Wa fi riwaya ya pili, ba'athahu Allahu faqihan aliman, Allah atamfufua akiwa ni faqih, mwanachuoni mkubwa siku ya kiyama. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine Mtume anasema, riwaya ya Abi Darda anasema, wa kuntu lahu yawm alqiyamati shafi'an, mimi nitamuombea shafaa siku ya kiyama, wa shahidan, na nitakuwa mshuhuda juu yake siku ya kiyama. Wa fi riwayat Ibn Mas'ud qila lahu, riwaya nyingine anasema ataambiwa mtu huyo, udkhul min ayi abwabi aljannati shi'ta, ingia kwenye mlango wa pepo wote unaotaka, ingia humo. Wa fi riwayat Ibn Umar radhiallahu anhuma, kutiba fi zumrati alulama, ataandikwa katika jopo la wanachuoni, wa hushira fi zumrati shuhada, na atafufuliwa katika jopo la mashahidi. Wattafaqa alhuffadhu, maneno muhimu ya kuzingatia, wamekubaliana huffadhu wote, huffadhu katika hadithi, yani ulama wa hadithi, kwamba ala annahu hadithun dhaifun, hadithi ni dhaifu, wa in kathurat turquhu, hata kama ikuwa na njia nyingi, mapokezi yake ni mengi, lakini hadithi dhaifu. Kwa hadithi hii ni nini? Ni dhaifu. Tamam, ni hadith dhaifu. Anasema waqad sannafa alulama radiyallahu anhum, wametunga wanachuoni Allah waridhie. Nini hukumu ya kusema radiyallahu anhu kwa asiyekuwa sahaba? Asiyekuwa sahaba kwamba radiyallahu anhu hukumu yake ni nini? Yajuzu wala ma yajuzu? مثلا تقول Ibnurajab رضي الله عنه، يجوز ما يجوز؟ ما يجوز، وسبب ابن رجب. الشافعي رضي الله عنه يجوز لا يجوز؟ ليش ما يجوز؟ Kwa nini haijuzu? يلا شباب، ها أسرع، لماذا لا يجوز؟ يجوز، يجوز لغير الصحابي أن تقول له رضي الله عنه، لكن إذا قصدت بذلك الدعاء، ukikusudia dua, إذا قصدت الدعاء يجوز، أما إذا قصدت الخبر أن الله رضي عن هذا الرجل فلا يجوز.
Yani ukisema radhiyallahu anhu kwa maana Allah amridhie inafaa, lakini ukisema radhiyallahu anhu kwa maana Allah amemridhia la yajuz. Wewe una hakika gani kwamba Allah mimi ameniridhia? Hujui. Lakini kwa nini masahaba tunasema radhiallahu anhu? Jaa fi alquran was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum. Allah amewaridhia. Qur'ani imethibitisha kwamba hawa wameridhiwa. Lakini Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, Imam nani, tuna ushahidi gani sisi kwamba Allah amewaridhia? Kwa hiyo tunasema radhiyallahu anhum min babi dua, kwamba Allah awaridhie na sio kwamba Allah amewaridhia. Tamam? Ndio maana amesema vipi? Radhiyallahu anhum fi hadha albab ma la yuhsa min almusannafat. Wameandika wanachuoni katika mlango huu hadithi ambazo hazidhibitiki kwa idadi, ni nyingi sana. Mfano, fa awwal man alimtuhu sannafa fihi, asema Munawi, wa mwanzo ambaye mimi namjua ameandika katika vitabu 40 ni nani? Anasema Abdullah ibn Mubarak. Kwa mwanzo kuandika hadithi 40 ni Abdullah ibn Mubarak, hasba ma qalahu an-Nawawi. Wa mwanzo kumjua yeye kuandika ni Abdullah ibn Mubarak. Kumbe al-40 an-Nawawiyya sio kitabu cha mwanzo, kuna vitabu vingine vimeandikwa. Abdullah ibn Mubarak ameandika, thumma Muhammad ibn Aslam at-Tusi al-alim ar-Rabbani, huyo ameandika. Thumma al-Hasan ibn Sufyan an-Nasawi. Hadha an-Nasawi kitabu chake kipo na kinapatikana, mimi ninacho, kinapatikana hata .com ukiingia kipo. Hadithi 40 ameandika. Kadhalika Abu Bakar al-Ajurri ameandika pia, na Abu Bakar al-Ajurri ana kitabu kinaitwa Akhlaqul Ulama, unaweza ukakisoma hicho, ni kizuri kwa mwanafunzi au shekhe asome kitabu hicho, Akhlaqul Ulama, ameandika huyo, kitabu kizuri. Wa Abu Bakar Muhammad bin Ibrahim al-Asfahani والدارقطني والحاكم وأبو نعيم وأبو عبد الرحمن السلمي وأبو سعيد الماليني وأبو عثمان الصابوني وعبد الله بن محمد الأنصاري وأبو بكر البيهقي وخلائق لا يحصون من المتقدمين والمتأخرين. Na viumbe wengi ambao idadi yake huwezi kuidhibiti ambao wameandika kuhusiana na hadithi 40. Kwa hiyo hii ni manhaj ya wanachuoni qadiman saru ala hadha. Kwa hiyo anasema mathalan al-Imam an-Nawawi bisanadi hadha al-kalam wa yuwasil kalamahu wa yaqul mathalan, anasema thumma min al-ulama man jamaa al-40 fi usul ad-din. Wapo katika wanachuoni ambao wamekusanya hadithi 40 zikizungumzia misingi ya dini tu peke yake. 40 fi usul ad-din faqat, wa ba'dhum fi al-furu', baadhi wamezungumzia matawi, mambo madogo madogo katika dini, wameandika hivyo. Wa ba'dhum fi al-jihad, wengine kaandika hadithi 40 za jihadi tu, 40 lakini kwenye jihad wapo hao. Wa ba'dhum fi az-zuhd, wengine wameandika kuhusiana na zuhud. Wa ba'dhum fi al-adab, wengine wameandika kuhusiana na adab. Wa ba'dhum fi al-khutab, katika khutba. Wa kulluha maqasidu salihah, na yote hayo ni makusudio mazuri. Radiyallahu an qasidiha, Allah awaridhie wale ambao wamekusudia hayo makusudio. Kisha akataja makusudio ya Imam Nawawi kuandika hicho kitabu, makusudio yake akazungumza. Lakini wallahi qaida rabbaniya, kanuni ya kiuungu, jambo lolote ukitaka lidumu libaki, lifanye kwa ajili ya Allah. Angalia 40 zote hizi alizozitaja Imam Nawawi na wote hawa waliotunga. Kama utamchukua kijana leo talibu ilmi anayesoma ukamwambia nitajie kitabu kilichozungumzia hadithi 40, ataonyesha Imam Nawawi. Bas, yani wajada al-imam qabulan, amepata qabul, amekubalika sana. Angalia al-40 an-Nawawiyya, angalia Riyadhus Salihin, vyote Imam Nawawi vitabu vyake vinasomeshwa afaq dunia. Juzi mmoja katika mashekhe amepost katika channel yake ya YouTube, anasema niko Malaysia. Malaysia wanazungumzia ni mashariki huko mbele Asia, si ndio? Juu mbali. Anasema yupo kwenye taxi. Ameandika kwenye, akapiga picha ile kitabu kipo kwenye dashboard ya gari. Kitabu 40 kitabu Riyadhus Salihin cha Imam An-Nawawi. Anasema ajab gharib, mtu yupo Malaysia hafahamu Kiarabu wala yani nchi ambayo si ya Kiarabu, kitabu cha Riyadhus Salihin cha Imam Nawawi kimefika mbali. Hebu Imam Nawawi alikuwa wapi? Alikuwa huko.
Tena Malaysia, Riyadhus Salihin, kuonyesha kwamba Imamu Nawawi alikuwa ni mukhlis, na inatosha kuona kwamba amali yake Allah ameikubali kwa hii tukuenea hii kazi. Al-Imam Malik rahimahullah wakati anaandika Al-Muwatta, kama ilivyokuwa ada ya wanachuoni, kama hawamuogopi Allah huwa na husda. Naogopa husda ya elimu, ogopa husda ya mwanachuoni, kwa sababu anakuwa amevuka marhala ya ujinga mpaka anaingia kwenye husda, na haya ni maradhi ya moyo. Wa ilmu da'in lilqulubi mufsidi kalujbi walkibri wa da'i alhasadi. Wa ilmu da'in lilqulubi mufsidi, kuna ilmu nyingine ni ugonjwa, ni maradhi ambayo yanafasidi moyo, ni maradhi yanayoharibu moyo. Kalujbi, ugonjwa wa kujiona. Sio pata ilmu wajiona kwa watu kwamba nyinyi yote hamna kitu, mimi ndo mashallah yani. Walkibr, na kiburi. Kiburi kama Allah hakupa tawfik kwa ilmu yako utakabari kwa watu. Wadai alhasad, ugonjwa mwingine ni ugonjwa wa hasad. Sasa changamoto ya hasad alikutana nayo Imam Malik, kaandika Muwatta. Alipoandika Muwatta, na kipindi cha dola ya Kiislamu wanachuoni wengine nao wakaandika vitabu vyao vya hadithi wakaviita Muwatta pia, yani mashindano, Muwatta yako na yetu, tuone nani ambaye ataweza. Sasa kama unavyojua leo hii tunawaita hawa ni nani, labda tuseme social media, hawa waandishi wa habari wale waje pale kuja kumhoji bwana, vipi vijidaftari vyao pale. Ndio zama zetu, ni kama vile Imam Malik akaa pale, kuna kamera zimemzunguka, maiki kibao zinamuuliza, wakaenda kumhoji Sheikh, wazungumziaje Muwatta yako? Alafu kuna wengine wameandika Muwatta, sannafa an-nas muwattaat, wameandika watu Muwatta nyingi. Akajibu jibu moja tu, akasema ma kana lillahi yabqa wa ma kana li ghairi llahi la yabqa, kilichofanywa kwa ajili ya Allah kitabaki na kilichofanywa kwa malengo ya siku ya Allah kitaondoka. Nyinyi hapo mpaka leo Muwatta hii moja tu Imam Malik, lakini hii kitabu Muwatta kulikuwa na vingine, sio hiki peke yake cha Muwatta, kulikuwa na vingine. Lakini nini? Kaandika kitabu chake kwa msingi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, kwa minajili hii, jambo la mwanzo na wahusia ikhlas katika hii majlis. Kuwa na ikhlas katika majlis hii. Mmetoka mbali mbali, mmetoka, mmekata masafa, mmepoteza wengine nauli, mmepoteza muda wenu. Taban hamjapoteza sababu katika majlis, lakini mmeacha shughuli zenu mpaka mmekuja hapa, alafu mtu akawa hayuko tena na ikhlas, inakuwa hapana faida. Kwa hiyo mpaka Allah tuhesabie hatua zetu, muda wetu kukaa hapa, tutakase nia zetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tunuie itikafu. Tunuie itikafu, tupate malipo ya darsa, lakini tupate malipo ya nini? Ya itikafu katika msikiti. Tamam? Bismillah, nabda kitab 40 hadithan mukawwanatun min kalimatayn. Tunaanza kitabu kidogo kidogo. Hadithi 40 zenye maneno mawili tu ndio kitabu tunachoanza nacho, ili tuchukue kidogo kidogo, yani twende tadrijian. Tunaanza chepesi chepesi, tunakuja kikubwa kubwa kidogo, wa hakadha. Tuchukue hiki kwanza. 40 hadithan, hadithi 40 mukawwanatun min kalimatayn, hadithi 40 zilizojengwa na maneno mawili tu, yani maneno mawili tu, usipate tabu. Na ana admanu lakum insha Allah, baada ya kumaliza hii daura, atakayekuja kahifadhi vitabu hivi vyote vitano, na zawadi kwake, na zawadi kwake, au yeye ana zawadi kwangu, ana zawadi kwangu. Atakayehifadhi vitabu hivi vitano, hadithi 200 za Mtume, ni hadithi sahihi, isipokuwa kitabu kimoja tu au viwili, baadhi yake hadithi kidogo zinashuka daraja ya siha, lakini takriban zote asilimia 90 ya hadithi hizi ni sahihi. Atakaye hifadhi zote akaja nikamsikiliza, ana zawadi insha Allah, ana zawadi. Kwa hiyo hii ni challenge, watu waingie shindano hilo. Sisemi ni zawadi gani, lakini ni zawadi nono, hata juta kuhifadhi. Lakini zawadi zaidi ya hapo, kama amepata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, amepata thawabu, lakini pia amejijenga nafsi yake mwenyewe. Hiyo ndio zawadi kubwa, kabla ya mimi kumpa shilingi 2000 nilokusudia.
Tamam. Jayyid. Aliandika kitabu hiki ni Rashid bin Abdullah al-Bidah, mmoja katika mashekhe, na katika sura kupendelea kheri kitabu hiki alinipa mmoja katika mashekhe zetu Dr. Atiq Arif Isa, ni daktari kutokea Nigeria na Ghana. Jazakallahu khair. Yeye ndo aliniashiria kitabu hiki, akasema kwa sababu unafundisha, kuna kitabu hiki kitizame, kitakufaa kusomesha. Ndipo kiangalia nikaona kule kinafaa, yeye ndo alinipatia hiki kitabu. Kwa hiyo na mimi nikakipenda, nikaanza kukisomesha wakati niko masomoni, na takriban ziko voice zake Telegram, mtu akienda atazikuta, na leo nakileta hapa mbele yenu kwa ajili ya kufikisha yaliyokuwemo humu ndani. Tunaanza ala barakatillah wa bihi nasta'in. Bismillahir rahmanir rahim. Ahadithul imani wat tauhid, hadithi zinazungumzia masala ya kiimani na tauhid. An Anas radhiallahu anhu an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Anas kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Mtume, yu'jibuni alfa'lu, inanivutia mimi fa'al. Kwa hiyo yu'jibuni neno na alfa'lu neno, mukawanatu min kalimatayn, maneno mawili tu basi, hadithi imeisha hapo. Yu'jibuni alfa'lu, ngumu kuhifadhi hiyo? Sio ngumu. Mtoto wako mshike nyumbani mpe yu'jibuni alfa'lu, yu'jibuni alfa'lu, yu'jibuni alfa'lu. Humpe kitumbua asubuhi mpaka apige yu'jibuni alfa'lu, alafu naambia anaenda shuleni yu'jibuni alfa'lu. Humu kuna maustadhi wa madrasa, kuna walimu shuleni, wapeni watoto wakahifadhi kitabu, kinafaa hiki kwa watoto. Mpe mtoto ahifadhi. Wasikia mzee wa Darul Hijra, inshallah huyu unampa mtoto ameze, wewe imamu wa Yukomu wapi? Inshallah kuna aimma, kuna maimamu hapa hivi nawafaa. Yu'jibuni alfa'lu, anasema alfa'lu, alfa'lu ni nini? Billahi alayk la taqul alfa'ru birra. Idha qulta alfa'ru birra معناته شنو؟ Panya. Usema alfa'ru kwa ra inakuwa ni panya. Kwa usema yujibu lilfa'ru, ananivutia mimi panya. Alfa'lu kwa lam. Anasema huwa alkalimatu at-tayyiba, alfa'lu ni neno zuri, tasma'uha fi kurbatin, ni neno unaolisikia katika matatizo. Mfano ka antakuna maridan, kama vile uwe mgonjwa, fayuqalu laka, alafu unaambiwa satushfa biidhnillah, utapona usijali. Yale maneno unayosikia yanaitwa alfa'lu. Kinyume chake ni atashaum au at-tiyara. Atashaum mtu kujitia mkosi. Babu kafa na gonjwa kama huu vile. Yaani wanaume kwa gonjwa huu hawaponi shekhi. Yaani wewe basi tu huyu. Hii sio faal, sio neno zuri hili. Neno la kumtia majonzi mgonjwa. Au da kila kisikia ndege kule tiara mathalan, bundi akilia tu lazima kesho mtu afe. Sasa kuna alaka gani ya bundi na mtu kufa? Hakuna alaka yoyote. Hii ni atiyara, ni mtu kujitia mkosi na nini? Na viumbe, hasa ndege. Kwa hiyo alfalu ni neno zuri unaolisikia wakati wa matatizo. Mtume anasema hili mimi nalipenda, linanivutia. Yujibu lilfalu, inanivutia mimi, ninaipenda mimi alfalu, kusikia maneno mazuri. Kwa hiyo tubashiriane maneno mazuri. Mwenzio akiwa na tatizo usimkandamizie, utajiji wewe umezidi, mimi nikwambia uelewe wewe, yani ndo unamshindilia. Mpe maneno ya faraja. An Aisha ummi almu'minina au an nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amesema saddidu wa abshiru. Saddidu wa abshiru. Nini maana saddidu? Ilzamu sawaba. Saddidu, lazimianeni na usawa. Saddidu, lazimianeni na usawa. Wa abshiru, na wapeni bishara watu, waambieni watu maneno mazuri. Yani ilzamu sawaba bila ifratin wala tafritin, lazimianeni na usawa pasi na kuzidisha wala kupunguza. Usio umeshikilia mpaka ukaambia ah, jamaa sio mchezo, kavuka. Yani unashikamana na kitu mpaka unavuka mipaka, alafu usilegeze mpaka unakaribia kutoka toka huko. Sasa kuwa kalmitat. Unajua mitat la babendi au mpira ule ukiuvuta hivi flexible, anasema marin Kiarabu, unakuwa namna hiyo. Anasema wa abshir, yani afrihu, furahisheni, wa adkhilu surura wa adkhilu alfaraha ala ba'dikum, ingizianeni furaha kwa baadhi yenu. Haya, mtu mpe maneno ya kumfurahisha, ndio abshir, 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 abshir inshallah. Na abshir, neno abshir likitumika bila chochote linakuwa katika khairi peke yake. Usema abshir, oh mashallah, abshir ya sheikh, maana yake kuna bishara njema nakupa.
Kwa hiyo abshir, unaweza kusema abshir ujue ni katika khair. Ama katika jambo la shari lazima ulibainishe. Abshir bikadha wabashir alladhina amanu wa amilu salihati bi anna lahum jannatin, jannatin, مش كده? Wabashiria wale walioamini bi anna lahum, kama idhan bishara hapa imekuja alafu ikasema bishara yao ni kitu kadha, bi anna lahum. Ama mathalan ulikuwa una kadhia na mtu, labda mfano hawa ambao wamekosa vitabu, tunawaambia shabab abshiru inshallah, abshiru, nyie mnakosa vitabu abshiru, maana hii ni bishara njema, huenda inshallah vitabu vikafanyaje, vikaleta, abshiru. Lakini kama unambashiria mtu maumivu, wallahi ubashiruka la adribannaka al-yawma darban, yani nitakutandika leo. Lazima useme ubashiruka bi, kwenye shari, kwenye maumivu. Bashiri almunafiqina qala bi anna, bashiri almunafiqina bikadha. Aya sema Allah bashiri almunafiqina, alafu Allah kama amemaliza hapo. Wanafiki kaambiwa bashiri almunafiqina, maana yake bishara njema. Sasa wanafiki wana bishara njema wametoa wapi? Ana bishara njema. Tamam? طيب، وأصل البشرى كما يقول الإمام القرطبي رحمه الله هو الأثر الذي يظهر في وجهك عندما تبشر أو تسمع خبرا سار. تسمع خبرا سارا. Nikikwambia habari nzuri bana, mashallah, umezawadiwa kitu fulani, utaona uso wako kidogo unaanza unakunjuka kunjuka. Sasa vile uso kukunjuka, ile hali inaitwa albishra. Baadaye wakaita ile hali kuwa ni jina ya ile taarifa ya mtu anayopewa, ikasema albishara. Kwa hiyo asili yake hii kuwa ni kwenye maneno mazuri. Tayib, an Abi Dharr qala qad sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza Mtume, hal ra'aita rabbaka, je, umemuona Mola wako? Nilimuuliza Abu Dharr anasema nilimuuliza Mtume, je, umemuona Mola wako? Wa hadha sual ashkala ala kathir min an-nas, hata baadhi ahli al-ilm yani anasema nilimuuliza Mtume, je, umemuona Allah? Kuna watu wanatakiri kwamba Mtume alimuona Allah. Kwa hii hadithi Mtume anasema faqala raaitu nuran. Kwa raaitu neno, nuran neno, maneno mawili, hadithi imeisha. Raaitu nuran, nimeona nuru. Hadithi nyingine anasema nurun anna arahu, au vipi nitamuonaje? Nawezaje kumuona? Idhan hakuna aliyewahi kumuona Allah, si malaika, si mtume, si yoyote. Hakuna aliyemuona Allah, hata Mtume Muhammad hakuwahi kumuona. Lakini waliozungumzishwa na Allah ni wangapi? Nabda min huna, ambao Allah aliwazungumzisha ni wangapi? Sari' sari', ambao wamezungumzishwa na Allah, Allah aliongea nao ni wangapi? Ha? Sijakuuliza nani, wangapi? Usiseme fulani, usiseme Musa. Wangapi ambao Allah aliwazungumzisha mubashara? Mmoja. Nani? Kwani mtume hajaongoza? Allah hajamzungumzisha mtume? Ha? Kamzungumzisha, kamzungumzisha? Kamzungumzisha. Kwa nini awe Musa peke yake? Ha? Kwa nini awe Musa peke yake? Ishuhira hadha li Musa, imekuwa maarufu kwa Musa alayhi salam. Lakini akthar min nabii kallamahu Allah. Mtume Muhammad kazungumzishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna alqab, nickname manabii wanapewa. Kwa mfano Shuaib kuitwa khatibu al-anbiya. Khatibu al-anbiya, yeye ndio khatibu wa manabii. Ina maana Shuaib ni fasaha kumshinda Mtume Muhammad? La. Ibrahim anaitwa Khalilullah. Ha? Msh kida? Khalilullah. Je, Ibrahim ni khalili peke yake? La, qala sallallahu alayhi wasallam inna Allah ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila. Allah amenifahamia kuwa ni khalili wake walivyomfanya nani? Ibrahim. Kwa majina, baadhi ya majina yamekuwa ni maarufu nayo baadhi ya manabii. Haimaanishi kwamba hivyo hawakuwa navyo mitume wengine. Wallahi. طيب idhan raaitu nuran wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Kwenye aya hii anayekusudiwa hapa ni Jibril na sio Allah subhanahu wa ta'ala. Kama fi alhadith, dhalika Jibrilun ra'ahu bi'ainihi. Mtume amemwona Jibril mara mbili, moja Makka, mara ya pili inda sidratil muntaha. Inda sidratil muntaha. Tamam? Huko alipomwona.
Huwa ni Jibril na sio Allah subhanahu wa ta'ala. Mama Aisha anasema thalathun man haddathaka bihinna faqad a'zama ala Allah al-firya, mambo matatu atakaye kusimulia mtu ujue amemzulia uongo mkubwa Allah. Mojawapo, man qala anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allah al-firya, atakayesema kwamba Muhammad kamuona Allah amemzulia Allah jambo kubwa sana. Kwa hiyo Muhammad hajawahi kumuona Allah. Hapa mtu mwenyewe anasema nurun, anasema raaitu nuran, nimeona nuru. Hadithi sahih Muslim. Hadithi zote humu ni za Bukhari au Muslim, Bukhari Muslim, la ghair. Bukhari zote ni sahihi hizi. Maanahu, maana yake nini? Raaitu nura fahasb, nimeona nuru tu, walam ara ghairahu, sikuona chochote. Waqad ajma'a as-sahabatu, wamekubaliana masahaba ala annahu sallallahu alayhi wasallam lam yara rabbahu lailata al-mi'raj wala ghairaha, hakumuona Allah usiku wa mi'raji wala katika usiku mwingine wowote. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala al-ainu haqqun, jicho ni haki, jicho kweli lipo, kijicho kipo, kijicho kipo. Kuna mtu huyo akikutizama tu hivi, kama huna adhkari mzee, katafute azuma uanze kunywa au uchukue raundi tumbo mara sijui nini vitaanza. Al-ainu haq, kupatwa na kijicho ni haki. Kule mwambao anaita zongo. Kuna huyo mzee bwana, usikatize kwake, ukikatiza tu tumbo hizi ukorogea majivu unywe. Hey, al-ainu haqqun, ain ni haki, ain ipo. Na al-ain mtu anaweza kawa na kijicho lakini asiwe na husda, lakini hasidi anaweza kawa na kijicho. Yani fi farq baina alhasad wal ain, husda na kijicho, na moja inakusanya vyote viwili. Kuna mmoja hapa anakuwa na hasad na anakuwa na kijicho. Kwa Mtume anasema al-ainu haqqun, na ndio maana hata tukiona kitu tunachokipenda sema nini? Masha Allah la quwwata illa billah, walaula idh dakhalta jannataka qulta masha Allah. Ungeingia kwenye bustani yako ungesema masha Allah, lakini kwa sababu hakusema masha Allah, aha, Allah amesemaje mwisho kabisa wa aya? Mwisho wa aya, mwisho Allah kamalizaje? Naam, mpaka kusema fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha, kavutika mito, bustani nzuri. Kama sema hata masha Allah basi, ili angalau ulinde mali yako. Wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba, nikirudi kwa Allah nitakutana na bora kuliko hii, amna neno. Kagoma kusema masha Allah. Fa asbaha yuqallibu kaffayhi. Mwisho wa siku Allah akapiga upepo, katia moto mazao yake yote, akabaki anageuza mikono tu namna hii. Idhan al-ainu haqqun, al-isabatu bil aini thabitatun mawjuda, kupatwa na kijicho kumethibiti na lipo hilo jambo. Fala tushakkik biha, usiwe na shaka kama kijicho kipo. Walnadha bimurri alqada, na turidhie qada ya Allah chungu aliyohukumu Allah yale machungu turidhie nayo. Walnadfa'uhu birruqyati waddua, na tuiondoshe ain kwa ruqya na kuomba dua. An Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam halaka almutanatti'una, wameangamia almutanatti'un. Hawa almutanatti'un wameangamia. Ni kina nani almutanatti'un? Almutanatti'un almutaammiquna almutashaddiduna bila dalil, ni wale ambao wanaleta ugumu bila dalili yote katika dini. Tashaddud, mtu hana dalili analazimisha watu wafate mambo ambayo yeye pia hana nayo dalili. Huyu ndio mutashaddid. Hawa wameangamia. Inna ad-dina yusrun wa la yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Dini iko simple, flexible. Atakayeleta ugumu kwenye dini, dini itamshinda hii. Hii dini itamshinda. Kwa hiyo almutanatti'una halaku, wameangamia wenye kuleta ugumu katika dini. Nasema walmujawizuna lihudud ash-shar'i, wale wenye kutoa mpaka sheria, fi aqwalihim wa af'alihim, katika matendo yao na maneno yao. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qila lin-nabii sallallahu alayhi wasallam, aliambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, man akramu nnasi, ni mtu gani bora? Man akramu nnasi, mtu gani bora? Qala akramuhum atqahum, mbora wao ni yule mcha Mungu wao. Tafsiran liqaulihi ta'ala in akramakum inda Allahi, mbora wenu mbele Allah ni nani? Mcha Mungu. Kwa hiyo ubora wa mtu sio kuwa mweupe, sio kuwa mzuri, kuwa handsome, kuwa beauty, kuwa una mihela. Ha, inna Allah la yanzur ila suwarikum wala ila walakin yanzur ila ish wa a'malikum. Allah haangalii sura yako, haangalii una Una umbile zuri kiasi gani, haangalii una pesa kiasi gani, anaangalia matendo na moyo umebeba nini. Luqman al-Hakim alladhi dhakarahu Allah fi al-Quran kana abdan mamluka. Luqman alikuwa ni mja anamilikiwa na mtu, akaachwa huru. Siku moja anamhudumia bwana wake, ili bwana wake akamshangaa. Luqman bwana kwanza alikuwa ni mweusi. Luqman al-Hakim alikuwa ni mweusi. Hiyo ni watu weusi weusi mpo. Watu weusi mpo akino sisi. Alafu Luqman alikuwa na mdomo mkubwa kidogo, lips zake ni kubwa. Alikuwa na mdomo mkubwa kidogo, mpana mpana mdomo wake. Sasa yule maula wake, yule sayyid wake siku moja akamwangalia kama anamshangaa hivi. Akastuka mara tazama, akamwambia in kunta ta'jab min launi faqalbi anqa min ath-thalj au abyad min ath-thalj, kama unashangaa rangi yangu, moyo wangu ni mweupe kushinda theluji. Na kama unashangaa mdomo wangu kuwa mkubwa, faminhu yakhruju al-kalam at-tayyib, kutoka kwenye huu mdomo wangu yanatoka maneno mazuri. Kwa hiyo mdomo wangu hata kama ni mbaya ni bora zaidi, kwa sababu kuna maneno matamu yanatoka. Na rangi yangu hii si kitu maadamu moyo wangu ni msafi kushinda theluji. Kwa hiyo rangi na muonekano si kitu, moyo wako umebeba kitu gani? Akramu nnas atqakum waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Huwa ndio nani? Ndio mbora. An Anas ibn Malik radhiallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam usikum bil ansari, nakuhusieni kuwafanyia kheri ansar. Al-ansar hum al-Aus wal Khazraj. Ansar ni makabila ya Aus na nani? Na Khazraj. Aus na Khazraj ni ndugu wa baba moja mama mmoja kuzaliwa kihistoria. Pakatokea magomvi baina yao, wakajigawa. Aus akapita huku, Khazraj akapita huku. Kutoka kwa hawa watu wawili yakaja makabila mawili makubwa ya Madina ambao baadaye yalitangamana na aliishi pamoja na nani? Na Mayahudi pale Madina. Aus na Khazraj ndio nani? Ndio al-Ansar. Na ameitwa al-Ansar kwa sababu walimnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi qulubihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اقرأوا الزهراوين. Nimemsikia Mtume akisema someni Zahrawaini. Na Zahrawaini ni suratul Baqara na Ali Imran. Someni suratul Baqara na Ali Imran. Iqra'u suratul Baqara fi buyutikum fa inna ash-shaytana yanfiru min al-bayt alladhi yuqra'u fihi suratul Baqara. Someni suratul Baqara kwa sababu shaitani anaikimbia nyumba ambayo suratul Baqara inasomwa ndani yake. Iqra'u suratul Baqara. Someni Zahrawaini. Az-Zahra manake ni Munir au Munira. Kwa hiyo imeitwa Zahrawaini, yani manake zenye kung'aa mbili. Anasema almunirataini wa huma surata al-Baqara wa Ali Imran sumiyat az-Zahrawaini, zimeitwa Zahrawaini linurihima, kwa sababu zina nuru sura hizi, wa hidayatihima, na muongozo wake, wa adhimi ajrihima, na malipo yake kuwa makubwa. Hadithi ya 9, ana Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam istadhkiru al-Qur'ana, fanyeni mudhakara wa Qur'ani, irejeeni Qur'ani, mliohifadhi Qur'ani ifanyieni muraja hiyo Qur'ani kwa kudhukuru baina yenu, kwa kupitia nyinyi kwa nyinyi, ai wadhibu ala tilawatihi, kwa maana ya kwamba dumisheni kuisoma Qur'ani, watlubu min anfusikum almudhakara bihi, na tafuteni katika nafsi zenu kuirejea hiyo Qur'ani. Faman aqbala alayhi bilmuhafadhati wattaahudi yusra lahu, yule mtu ambaye ataielekea Qur'ani kwa kuisoma na kuikariri inakuwa ni nyepesi kwake yeye. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal. Hadithi ya 10, an Jubair ibn Mut'im radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ana al-aqib, intaha. Mimi ndio aqib, ana al-aqib. Wa hadha ismun min asma'i nabii sallallahu alayhi wasallam. Al-aqib ni mmoja katika jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume majina mangapi? Ana majina mangapi Mtume? Ha, majina ya Mtume yametajwa kwenye Qur'ani mara ngapi? Majina ya Mtume mara ngapi yametajwa kwenye Qur'ani? Yalla ya shabab. Majina ya Mtume yametajwa mara ngapi ndani ya Qur'ani?
Billahi alaykum ma tahfadhun. Wa rasulan min ba'di yati ismuhu Muhammadur Rasulullah marratan faqat. Dhukira ismu Muhammad wa ismu Ahmad, yani ismani, la aqul marrat, ismani faqat. Amma Muhammad fatakarrar akthar min marra. Jina la Ahmad limekuja mara hii, ama Muhammad zaidi mara moja. Muhammadur Rasulullah wama Muhammadun illa rasul, imekuja, si ndio? Kwa katika majina ya mtume mawili tu na ametaja ndani ya nini? Ndani ya Qur'ani. Jamil. Je, ana majina mangapi? Kwenye hadithi mtume, hadithi moja ametaja matano, ikiwemo hii Al-Aqib. Ibn al-Qayyim rahimahullah anataja katika Tuhfatul Mawdud kauli anachuona wengine wamehesabu anafika hadi 27 30 majina ya mtume. Wengine wamechanganya wakafanya sifa zake pia ni nini? Ni majina yake. Lakini halipo katika majina ya mtume Taha na Yasin au Hamim. Hamim, Taha, Yasin ni kauli dhaif au hadithi dhaif inayosema kwamba haya ni majina ya mtume. Taha sio jina la mtume, bali wanataja katika fuqaha, yani taraif, vichekesho. Mmoja akasimulia Afrika Magharibi ilitokea imam kasimama katika sala, Allahu Akbar, kasoma akaanza kusoma sura Taha, akapiga Taha, wakamkumbusha huko nyuma, subhanallah, akapiga Twi, akamkumbusha tena, akapiga Tu, akakumbusha tena, akaona bwana apiga dabu dabu, Taha, Twi, Tu, ili amepata zote zile kwa ujumla. Ume anasomeka Taha, Taha, Twi, Tu, maana hajui inasomekaje. Kwa hiyo anasema Taha ni katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Taha sio majina ya Mtume, sio jina la Mtume, wala Hamim wala Yasin, bal hizi ni hurufu muqatta'a mu'jiza a'jaza Allah biha al-arab, imekuwa ni muujiza, Waarabu wameshindwa kuleta mfano wake. Idhan ala al-aqib, na ameitwa al-aqib alladhi laysa ba'dahu nabiyyun, hakuna nabii baada yake. Al-aqib maana anakuja mwisho, kwa mimi ndio wa mwisho, hakuna baada yangu nabii. Fa innahu jaa aqiba al-anbiya'i kullihim fakana irsaluhu min alamati as-sa'a, kutuma kwa mtume ikawa ni katika alama za kiyama. An Abi Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-imanu yamani, imani Yemen. Anta min al-Yaman? Nas Yemen, nas Yemen. Al-imanu yamani. Al-hadith sahih. Tunasema araqu quluban, ahlu Yaman nasifia wana nyoyo zao laini. Kwa wa Yemen ametaja kwa nini? Yani wameingia katika iman, hapakuwa na mambo mengi, yani wao la ilaha illa Allah wakaingia al-imanu yamani. Kwa hiyo ndugu zetu wa Yemen, masha Allah, Allah aifanyie wepesi Yemen na aiondoshe mabalaa ambayo yako huko. Fihi tafdilu ahli al-Yaman ala ghairihim wa sawu id'anuhum ila al-iman, walinyenyekea kwenye iman min ghairi kabiri mashaka, hapakuwa na tabu nyingi watu wa Yemen kuingia kwenye Uislamu, simple tu, wakaingia katika Uislamu, hapakuwa na shida. An Ibn Abbas radhiallahu anhu anna Nabii sallallahu alayhi wasallam qala nusirtu bis-saba, nimenusuriwa na as-saba. As-saba ni aina ya upepo, na huu upepo ndio uliokuja katika vita vya Khandaq. Palipigwa idha arsalna alaihim junudan wa junudan, idha arsalna alaihim rihan, idha arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Kumbukeni neema ya Allah nyinyi watu wa Khandaq, watu wa Ahzab, aya katika sura Ahzab, tulipowapelekea upepo na jeshi lingine hamkuliona, jeshi la malaika. Idhan ule upepo ulikuwa unaitwa as-saba. Wa uhlika Ad bidabbur, hadithi hakadha bidabbur, upepo walioangamiza nao Ad dabbur, dabbur, pepo akangamiza wote. Idhan as-saba, upepo wanasema mara nyingi unakuja upande wa mashariki, unatokea upande wa nini? Wa mashariki, ar-rihu ash-sharqiyya, upepo unakuja upande wa nini? Wa mashariki, na mara nyingi ukija huu inafuata mvua, unaitwa as-saba. Mvua kali Morogoro inatokea wapi? Inatokea huko, inatokea huko Msamvu. Mvua kali inatokea huko. Mvua kali, yani kuna hapo kwa uzoefu hapo, ukiona kiwingu kuna sehemu kimetanda, hiyo mvua inayokuja hapo sio mchezo. Wapi? Huko au huko? Huko kaskazini. Ukiona wingu limetanda Msamvu, anza kuziba matundu matundu kuna au kinga vibakuli kabisa. Maana mvua yake hapo sio mchezo. Ukitokea upande wa arrihu yani al-matar ash-sharqiyya, yani arrihu ash-sharqiyya, upepo wa kaskazini. An Jabir radhiallahu anhu anna Nabii sallallahu alayhi wasallam qala al-madinatu kalkiri, Madina ni kama kir. Kir ni nini?
Nafkhatul haddad, ile mfua vyuma kama mshaikuona ale jidude anafanya hivi vu, kwa akipeleka hivi linapuliza, kwa akipuliza kwenye moto anafanyaje? Unawaka, unaunguza chuma. Ndo alkir. Sasa vipi? Minfahul haddadi, ni lile puzio la nani? Mfua vyuma. Kwa Madina ni kama hii, na hii ni akhiru al-ayyam, yani inda qiyam as-saa. Madina itawatoa watu wake katika Madina, hasa wanafiki, wataenda kumfuata Dajjal. Dajjal hataingia Maka na Madina, katika hadithi ya Mtume sallam atasimama kule pembezoni, waovu watamfuata wao, watatoka Madina watamfuata Dajjal huko nje. Kwa Madina inatoa ule uchafu wake, uchafu wake unatoka Madina. Kwa mtu mwovu akae Madina atatolewa. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طوبى للغرباء. طوبى kongole, hongera kwa alghuraba. Qila fi tuba, kuna mmoja katika mashekh wa ihda aljamiat fi almamlaka kataba risala au kitaba ameita alahadith alwarida fi tuba, amekusanya hadithi zote ambazo zimekuja kuzungumzia tuba, neno tuba, ikiwemo hii alladhina amanu wa amilu salihati tuba lahum fi surat ar-Ra'd. Tuba lahum, wala walioamini wakafanya mema, tuba lahum, yani husna lahum, qila aljanna lahum. Tuba na wametofautiana tafsiri yake. Qila at-tuba shajara fil janna, ni mti uko peponi. Qila tuba kwa maana ya janna. Tuba ni maneno katika maneno mazuri, ama sasa hivi husna lahum, tuba lahum yani mazuri kwa wale alghuraba. Ghuraba kina nani? Hadha ghuraba, hadha الرجل, hadha ghuraba, huyu ghuraba. Pikipiki yake imeandikwa alghuraba, nyuma imeandikwa alghuraba. طيب اكتبوا، يعني اكتبوا هذا. Ibnurajab Alhassany ana kitabu kinaitwa Kashful Kurba fi wasfi hali ahli al-kurba, ahli al-ghurba, kashf al-kurba fi wasfi hali ahli al-ghurba, kinaitwa hivyo. Ametaja katika kitabu hiki hadithi zote zinazozungumzia tuba lilghuraba, afu kwa riwaya zote akazitaja humun nuzza minan nas, yani ni kina nani hawa watu, na akataja kitabu kidogo, akifika hata peji 50, kidogo kwa ukubwa wa hii simu, kidogo kama hivi, lakini ilmuhu kathir, ilmuhu kabir. Kashfu al-kurba fi wasfi hali ahli al-ghurba cha Ibn Rajab. Mtume anasema bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba, hongera mazuri pepo itawapata al-ghuraba. Qila ma al-ghuraba? Qala alladhina yuslihuna ma afsada an-nas au alladhina yuslihuna idha afsada an-nas. Na riwaya ziko nyingi katika hadithi hao ndio ghuraba, wale wanaotengeneza palipoharibiwa na watu. Mtu akiharibu wao wanakuja wanatengeneza. Dini ikiwa na yumba yumba wao wanarekebisha. Hawa ndio hongera kwao, ndio al-ghuraba. An Abi Malik al-Ash'ari radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam as-salatu nurun. Sala ni nini? Sala ni nur. Abu Malik al-Ash'ari haulai yamaniyun, Ash'ariyya ni yamaniyun, akiwemo Abu Musa al-Ash'ari. Walikuja mwaka wa 7 katika jahazi, wakakutana na kina Jaafar, wakaingia wote Madina. Walipoingia Madina wakapeana mikono hivi. Faqila hum awwalu man sanna al-musafaha, wao ndio wa mwanzo kuanzisha kupeana mikono mwaka wa 7 Hijria. Wakaja pale wakapongezana wamefika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Abu Musa al-Ash'ari, kina Abu Malik al-Ash'ari pale wakapeana mikono. Hawa wanatokea Yemen mwaka wa 7 Hijri, mwaka wa 7 Hijri. Na as-salatu nur, sala ni nini? Ni nuru. Was-sadaqatu burhan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala na'a lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an-Najashiyya sahib al-Habasha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitupa taarifa sisi juu ya kifo cha an-Najashi, yule kiongozi wa Habasha, fi al-yawm alladhi mata fihi, katika siku ambayo amekufa Najashi. Faqala, akasema istaghfiru li akhikum. Matni ni hii, ndio hii hapa, istaghfiru li akhikum, muombeni maghfira ndugu yenu. Masmu Najashi, Najashi anaitwa nani? Yalla, hamna kitu. Ismu an-Najashi, jina lake, jina lake. Na an-Najashi anaitwa nani? An-Najashi anaitwa nani?
Mfalme wa Habasha.
Sahibu al-Habashi jina lake An-Najashi, jina lake ni nani? Jina lake la kupewa na wazazi wake nani? 10,000 kama mnadani hivi. Nani jina lake An-Najashi? Jina lake ni nani? 20. Nani jina lake? Ah, sipandi basi dakika yote hiyo, alafu ukatoa sadaka unalia. Machozi yanakutoka, hela yako imeenda. Anaitwa Ashama. Ashama. Hamza, Sad, Ha, Mim, Ta marbuta. Ashama ndio jina lake. Ashama. Alhamdulillah, kwa sababu nimekuona. La sivyo watu walikuwa wanaichukua hiyo. Ashama bin Najashi. Jina lake ndio hilo. Na Najashi ni cheo. Kulikuwa na Najashi huyu na kuna yule ambaye Mtume alikuwa anaandika barua kumpelekea Najashi pia akimtaka aslimu. Huyu alislimu. Huyu alikuwa ni Mnasara akaslimu. Na kuna kisa kirefu kirefu baina yake na nani? Na Jaafar. Astaghfiru li akhikum. An Aisha ummi almu'minin radhiallahu anha qalat qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi jihad an-nisa. Mtume amesema akizungumzia jihadi ya wanawake. Tayeb, mfano tunauliza hapa, je, wanawake wanaenda jihadi au hawaendi jihadi? Kushika panga nao wakapigana. Wanapigana hawapigani? Hawapigani. Itakuja maana katika hadithi Mtume katika moja ya vita wajada imra'atan maqtula, akamkuta mwanamke ameuawa, fanaha an qatli nisa, akaharamisha kuua wanawake. Katika moja ya masharti ya vita vya Kiislamu, na hili wasikie wale ambao wanaona Uislamu ni dini ya kuuaua, dini ya kumwaga damu, Uislamu hauui mwanamke katika vita. Lakini hawa wanaojilipua wakanasibishwa na Uislamu, wakiua hawachagui wanawake, wanaume, wanaua. Mtume amekataza kuua mwanamke, amekataza katika protokoli za vita vya Kiislamu, hauliwi mwanamke, hauliwi mtoto mdogo, hauliwi kikongwe, hauliwi asiyeshika silaha, hauliwi, isipokuwa kama hajashika silaha au ni kikongwe lakini ana mchango katika vita, labda ndio yeye anayepanga mkakati na vitu kama hivyo, atauawa kwa sababu hiyo. Lakini hivi hivi hauawi, hauawi. Kwa hiyo walipouliza na sisi wanaume wametuzidi kila kitu, tunataka na sisi tukapigana jihadi. Kama hawa wa siku hizi hawa wanaotaka na sisi na mimi nende nitoke, sitaki kuwa golikipa, niende sijui nini ngafanye sijui na mimi nikatafute kazi 50-50, 50 kwa 50. Juzi nimeona mwanamke mmoja anaitwa Shamila, Shamila takriban mwanaharakati kijibinti, mwanaharakati mwanamke, ameandika posta yake akihamasisha wanawake kwenye huo usawa, kuona kwamba mwanamke nini kadhia, yani watu wengi wameibeba mwanamke kupika nyumbani sio wajibu wake, mwanamke nyumbani sio kazi yake. Moja kazi moja tu hapa, sikuja kukupikia mimi, sikuja kufua mimi. Wewe wamshinda Aisha wewe, wamshinda Fatima wewe, wamshinda Khadija wewe. Khadija alikuwa anapika, Fatima mpaka mikono ikawa inamuuma kwa kufanya kazi za nyumbani, aenda kwa Mtume kumwambia ya Rasulullah, uridu khadima, nataka kija kazi nisaidie kazi nyumbani. Je, mwanamke huyu 2023, wewe mwanamke wa Kiislamu wamshinda Fatima yuko ubora? Useme mimi nimekuja kunini nini tu hapa peke yake, sikuja kupika mimi, sikuja kupika deki. Kwanza Uislamu haujataka wanawake tupike sisi. Umesikia? Haya. Asanteni sana. Kwa hiyo walipotaka jihadi, lakini hawa hawakudai katika sura ya kutaka usawa. Walikuwa na hirsi kwa maana jihad fadhila zake ni kubwa. Kwa nini na sisi tusipigane jihad? Mtume akaambia jihadu kunna alhajj, jihadi yenu ni haji. Mkienda haji hiyo ni jihad. Na asli ya jihad ni tabu, ni kupata tabu. Kwenye haji pia tabu zipo, mashaka yapo. Tofauti tu kule kuna damu kumwagika, kwenye haji haimwagiki damu. Na ilipokuwa wanawake, masha Allah, viumbe walelewe watunzwe tunzwe, kaekwa jihadi yao ni haji, wasichomwe visu kule, damu zisimwagike. Jihadu kunna alhaji, msitake mambo mengi, jihadi yenu ni haji. Huku kwenye mapanga mapanga yale tuachieni sisi. Jihadu kunna alhaji, jihadi yenu nini? Ni haji. An Anas qala istasqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliomba maji mtume anywe. Thumma qala, kisha akasema alaymanuna falaymanuna, peaneni wakulia kisha wakulia, kuliani kuliani. Labda mfano mimi naanza kunywa maji hapa, tumekaa dua, Sheikh kuja, la la la, Al-aymanuna fal-aymanun, tupezane kulia kulia. Kwa tukikaa hivi, mpe huyu wa kulia, hata kama aliyekaa kushoto ni bora kuliko huyu wa kulia, mpe huyu wa kulia. Alikaa kijana mmoja kwa Mtume sallam, kulia yuko kijana, kushoto yuko Abubakar. Mtume kaja akamuomba huyu, waonaje nimpe Abubakar kwanza? Akamwambia la uthir su'raka ala ahad, makombo yako Mtume simpendelei yoyote, mgeni mwenyewe huyu Abubakar, na akae asubiri hapo, nakuja mimi kwanza. Akaja yeye kwanza, alafu mizunguko kwa Abubakar. Mtume alikuwa ashinda, Abubakar ndio bora, akampa Abubakar, alafu akampa mtoto. Wewe tulia kwanza, wakubwa tuchukue wewe vipi? Ngoja wakubwa wanywe kwanza. So hakuna masuala ya ukubwa, hii ni haki. Apewe wa kulia anywe, alafu apate wa kushoto, hata kama wa kushoto ni baba. Usilete ubaba hapa kwenye nini, apewe huyu kwanza. Labda akisema bwana, mpe baba yangu kwanza. Ah, baba kunywa. Kwa hiyo inahitaji mtoto awe na nini kidogo, kwamba ile baba kwanza. Faqala al-aymanuna wal-aymanun, wa kulia wa kulia, nipeaneni kulia kulia, kisha mrudi huko. An Jabir radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-istijmaru tawun. Istijmar nini? Kutumia vijimawe. Au istijmar hii imekuja mara mbili. Tawun kwa maana ya witri. Istijmar kwenye haji, kurusha jamarat, kurusha vijiwe pale haji ni witri, yani mawe yanakuwa saba tu, unapiga moja, mbili mara saba. Hii kwenye haji. Lakini istijmari pia kustanji kwa mawe ni witri. Istijmar nini? Istikhdamu aljamarat, ni kutumia mawe kuondosha najis, akramakumullah, kuondosha uchafu. Unapoenda kutumia mawe badali au kama mbadala wa maji, fanya viwe witri. Toilet paper, sijui nini, fanya ziwe witri. Mpaka na witri hapo inaanzia tatu, sio moja. Ukiona tatu haijasafisha, fanya tano. Hata kama nne imesafisha, ongeza ya tano, saba, mpaka umalize bunda zima. Ndio witri yako ikiishia huko huko, yalla. Lakini ni witri, usifanye witri. Kwa hiyo alistijmaru tawun, kufanya istijmar inakuwa ni witri, usifanye ni witri. An Jarir ibn Abdullah al-Bajali qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ardu musaddiqikum, waridhisheni wale wanaokuja kuchukua sadaka. Yani waridhisheni wanaokuja kuchukua sadaka. Yani mtu akiwakilishwa kuja kukusanya zaka, akija kuchukua zaka msiwaudhi mkawafanyia vurugu. Anasema almusaddiquna humul amiluna almukallafuna bijam'i zakawati, hawa ndio walikalifishwa kukusanya zaka. Arduhum bibadli ma yatlubun, waridhisheni kwa kuwapa wanachokitaka. Wewe Saidi, zaka yako milioni 10 Saidi, kwa nikija kuchukua usinizungushe zungushe, nipe unachotaka kutoa. Mali yako ikoje? Wewe una kiwanda, una nini una nini, zaka yako milioni 200. Usinipige chenga chenga kona kona. Arduhum, waridhisheni, wapeni kile wanachokitaka, msiwafanyie kona kona kuwazungusha. Ardu musaddiqikum, waridhisheni wale ambao wanatoa sadaka. An Abdullah ibn Abbas annahu suila anil majusi, Abdullah ibn Abbas aliulizwa kuhusiana na majusi, yaatuna bil asqiyati, wanakuja na viriba. Al asqiya ni viriba vimetengenezwa na ngozi, huwekwa ndani maji yake, huwekwa maji ndani yake. Yaatuna bil asqiyati fiha alma, ndani yake kuna maji. Ameulizwa, yani kana kwamba anauliza hawa ni majusi, hapana shaka kwamba hawachinji. Sasa hizi ngozi wanazokuja nazo ni za wale wanyama ambao hawajafanyaje, hawajachinja, au kama wamechinja hawajachinja kisheria. Je, hii ngozi ambayo imedabighiwa ikawekwa maji ndani yake inajuzu kunywa haya maji? Yani swali linaanzia huko, maana swali ni hiyo. Faqala, akasema qad sa'alna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala dibaghuhu tahuruhu, tulimuuliza Mtume kuhusiana na ngozi akasema kule kuidibaghisha ile ngozi ndio utahara wake. Kuidibaghi ngozi ni nini? Ni kule kuifanyia modification, kule kuitaharisha. Kuna majani maalum ngozi ishaandikwa pale, kuna majani fulani yanatumika kusugua kwenye ile ngozi, kuongoza ile, kuondosha ile damu damu, inaondosha pale, ni dibaghi. Au chochote ambacho kinatumika kuondosha ule unajisi wa ngozi, hii ndio nini? Dibaghi. Kwa hiyo ngozi yote ikishadibaghiwa, hata kama ni ya mzoga, ikishakuwa imedibaghiwa vile, inakuwa ni halali kutumika. Na Mtume alipita kwa masahaba akawakuta wanaburuza kondoo, akawaambia kwa nini msingenufaika? Akasema, wakamwambia Mtume huu ni mzoga. Akawaambia kwa nini msinufaike na ngozi yake? Kweli haliwi, nufaikeni hata na nini?
Na ngozi yake kwa kufanya dibaghi ngozi inakuwa iko tahara. Kwa hiyo mikanda tunayovaa, viatu tunavyovaa, usiulize huyu mkanda wa ng'ombe, ng'ombe huyo kachinja nani? Muislamu gani kachinja ng'ombe? Kafa kibudo, kafa nini? Hayo baba sio kazi yako. Usitafute hayo mambo. Imefanya dibaghi mpaka imekuwa mkanda, mpaka imekuwa kiatu, ni tahara hiyo, haina shida. An Salama ibn al-Akwa radiyallahu anha qala anha wa anhu, laysa anha. Mwandishi amesema anha na sio anha, ni anhu, ndio maana akasema Ibn al-Akwa. Anna rajulan, kwamba mtu mmoja akala inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bishimalihi, alikula mbele ya mtume kwa mkono wa kushoto, kana na kushoto. Faqala kul biyaminika, mtume akamwambiaje? Kula kwa mkono wako wa kulia. Na hapa bwana, watu wengi wameanguka kula kwa mkono huu. Ukimuuliza huu nao si mkono wangu wa kushoto, si mkono wangu. Ukimuuliza kama huu ni mkono wako na huu ni wa kwako, mbona chooni hutumii wa kulia? Si ni wako pia? Tumia chooni wa kulia kama wote ni mikono yako. Kwa nini kwenye kula na kutumia huu wa kushoto? Imesema kula na mkono wa kulia. Hadithi inaendelea, huyu bwana akasema la astati, akaita nyodo, siwezi, siwezi. Mtume akamwambia la stata'ta, na hautoweza. Fama rafa'aha ila fihi, hakunyanyua katu mkono wake kuleta mdomoni, ukapooza pale pale. Mtume akasema kula, unamjibu jeuri kwamba siwezi, siwezi. Mtume akamwambia na hutoweza, na hakuweza kwa hakuleta huko, ukapooza. Fama rafa'aha ila fihi, hakunyanyua katu na kuleta wapi? Mdomoni wake. Kwa watu wale, la taakulu bishimali fa inna shaytana yakulu bishimali wa yashrabu bishimali, msile kwa mkono wa kushoto, kwa sababu shaytani anakula kwa mkono wa kushoto na anakunywa kwa mkono wa mwenyewe. Ana makucha kucha kama hivi, akishika anaona kucha hizi ataziharibu mwenyewe, ashika chupa na mkono wa kushoto, aogopa, au akishika mwenyewe ni chipsi yake, si ugali wake, si na nini, ashika na mkono huu. Huku eti ana kucha za shilingi 70,000, ana kucha za laki ngapi, ataziharibu tena za kubandika, sio zake, atazibandika, anatumia mkono wa kushoto. Alafu ashika kijitishu tishu mwenyewe pale, afanya fanya hivi, angusha pale. Alafu afanye israfu, kala chips mbili mbili pale, ana vijimaji, afanya diet mwenyewe, kaacha pale, huyo aondoka zake, israfu. Yani munkar, kosa juu ya kosa. Mkono wa kushoto afanye israfu, vote hivyo fanya. Hata mtoto wako ukimwona anakuja na mkono wa kushoto, mzuie, mzuie. Mbona wazazi wana system ya kuzuia watoto wasinyonye vidole, wawapaka pilipili, wawatishia, lakini akifanya na mkono wa kushoto hivi, kula mwanangu, kula mwenyewe, kula, na kula na huu, kula ya kula mwanangu, mkono wa kushoto, si ndio? Analemaa na kuwa na ule mkono wa kushoto. Haya sio maadili ya Kiislamu. Tena ukienda kwenye hizo hoteli zenye nyota 4 sio 5, nidhamu ya kihoteli. Kama kuna watu wamesoma hoteli management hapa, hoteli, huduma za hoteli wanajua wenyewe. Uma unakaa wapi? Huku kushoto huku. Kisu huku kulia, uma kushoto. Kwa hiyo uma unachova hivi, alafu kisu unafanyaje? Ukimaliza meza mata kidogo. Tamu. Wewe ukifika pale usione aibu eti kwamba nitaonekanaje vipi? Si ndio? Chomeka, kata, geuza. Kwa dhambi atakwambia atukuhudumie kwa sababu uko na mkono wa kulia, chukua hela zako. Ah, Yesu apate hela tu. Kwa mkono wa kulia. Tena ikibidi mno. Naomba maji ninayo. Siku moja sehemu fulani hivi, sintaisema. Lakini nilikuwa safarini, naenda chuo. Tukapita transit. Sasa usafiri ulichelewa, ikabidi, maana usafiri ukichelewa lile shirika linakupeni fidia, yani kama ni kulala hoteli au kula chakula inakuwa ni juu yako, kwa sababu yenyewe ndio amekucheleweshea. Tukaingia pale, watu wakaagiza chakula, nikaona isiwe tabu, chakula maarufu ambacho tunakula East Africa wote, yani chepesi chepesi, kaagiza chips kuku. Chips kuku. Kaagiza pale. Sasa pale makorokoro kibao, wale wenzangu wale na makorokoro. Yaani va kanzu Ustaz Darweshi kanzu yangu mapema, sababu kila ukishika hivi chips zenyewe ngumu, mara sahani ya udongo. Piga hivi chips inakimbia.
Yasija kama mengine. Weka pembeni huko, haya, chukua chips yako, bismillah. Kiona huyu jamaa mporipori nini huyu? Basi haraka, yani mambo yaende sawa. Kwa nini unasikia raha? Yani taban kula na kijiko sio haramu. Hii ni mambo muhimu ambayo lazima tuzingatie. Unaenda mara nyingine kwenye hoteli, umevaa kanzu kama niambia naomba kijiko. Anakushangaa. Sheikh naomba kijiko. Shida ni nini? Shida ni nini? Sheikh Ibn Uthaymeen kazungumzia masa anasema kula na kijiko ni wasila. Almandub au jambo la lazima ni kula na mkono wa kulia. Kwa hiyo sunna ni kula na mkono wa kulia. Kama unataka sunna ni kula na mkono wa kulia. Sio haramu kula na kijiko. Kijiko ni wasila. Kwa nini unaambia kama unishadadia Sheikh mzima unakula na kijiko na unaacha kula na mkono? Kwani kijiko nimeweka mguuni hiki? Muulize, sio kula na mkono. Sasa shida iko wapi? Kimtu ana mkono, wewe unakula kwenye meza. Ma jalasa an-nabii sallallahu alaihi wasallam ala khiwanin qat. Mtume hakukaa kula kwenye meza qat, na hadithi ni sahihi. Mbona akaa kwenye meza ukala? Kuanzia mimi kijiko afu unakula juu ya meza ambapo mtume hakuwahi kula juu ya meza. Vipi hapo? Mbona ala ubwabwa mtume kala ubwabwa? Cha mtume. Mtume mpaka kafa huyu ubwabwa. Hapa sema kubwa cha mtume. Muongo. An Ibn Umar radhiallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul uqtulu al-hayyat, uweni nyoka. Mtume amesema uqtulu al-hayyat, uweni nyoka, nyoka uweni, msu nini ukiwa nyoka uwa. Tayib, tunaingia upande wa pili katika al-masail wal ahkam. Masala mbalimbali na ahkam, hadithi za ahkam. An Abi Musa radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ishfa'u tujaru, ombeeni watu shafaa mtalipwa. Lakini shafaa hii ilikuja hapa sio shafaa ya siku ya kiyama. Shafaa hii ni nini? Uwe ni sehemu ya connection ya mtu mwingine kusameheka au kuachwa huru au kufanya nini. Umeenda sehemu umekuta mtu kakamatwa, wewe una kauli masha Allah, mwambie bwana, mwachie bwana kijana wetu ukakosea. Hapo unaombea shafaa, unamwombea mtu, unamwombea mtu afadhali, unamwombea mtu nafuu. Ukifanya hivyo unalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana kijana wetu amekosea kweli, mwache bwana, vijana anajua bwana, nakuomba bwana, msamehe tu kijana huyu. Amekujua vijana dogo mambo yao mengi, hapo msamehe bwana. Kweli mtu akaachwa. Kwa hivyo ulivyofanya unalipwa. Na hii ni sadaka moja, sadaka ziko nyingi. Hii ni sadaka. Kwa hiyo tumia nafasi yako, cheo chako, wadhifa wako kupata thawabu katika mfumo kama huu. Ishfa'u tujaru. Ombeeni watu shifaa, shafaa ili msamehe, yani mpate malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Sa'id radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam abridu bidhuhuri, ipozeni adhuhuri. Abridu man akhiru, ichelewesheni adhuhuri. Na hii sio kwetu sisi huko Morogoro, Iringa, Mbeya, inkule Arabuni bwana. Adhuhuri joto ni kali. Yaani ile saa 6 saa 7 joto ni kali. Hiyo gari yenyewe ukipakia hapo nje unaiweka silencer kwanza. Afu mwasha AC ndani. Kwa sababu ukiingia ukiizima ukiingia dakika 5 ndani, ukitoka nje changamoto. Juzi si juzi nimesikia ile tangazo Amerika, yule watoto waliokufa. Mama kaenda, bibi kaenda kazini, alikuwa na mtoto mdogo wa KG kumpeleka shule, kamfungia ndani ya gari, kamsahau takriban siku masaa 8, mpaka muda unafika wa kwenda kumfuata mjukuu wake shule, anatoka kazini aenda kwenye gari, ndo anamkuta mjukuu wake yuko mle ndani, kafa mtoto siku nyingi na joto kali, sababu Marekani pia kuna jangwa, kuna baadhi ya maeneo na jangwa Marekani. Kwa hiyo mnapoona joto ni kali, abridu dhuhur, ichelewesheni ya dhuhuri, muiswali katika wakati wake wa mwisho ambao ni karibia na alasiri. Tunasema fa inna alharra au shiddat alharr min fayhi jahannam, joto kali inatokana na mpumuo wa jahannam. Jahannam inapumua, na hii imethibiti kwamba joto kali na baridi kali kali inatokana na jahannam. Jahannam ilishtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema akala ba'dhi, yani nimewaka mpaka najitafuna, yani ule moto unajitafuna wenyewe, joto kali. Faadhina laha Allah subhanahu wa ta'ala binafasain, Allah akaipa ruhusa jahannam ipumue mara mbili, nafasun fi shita wa nafasun fi saif. Wakati wa baridi inapumua jahannam, Na wakati wa joto kiangazi inapumua. Kwa hiyo famatajidunahu min harrin famin faihi jahannam, lile joto mnalipata ni mpumuo wa jahannam. Wama tajidunahu min bardin famin zamhariri jahannam, ni katika zamharir. Zamharir ni joto baridi kali, na miongoni mwa adhabu za motoni ni baridi kali. Kwa hiyo baridi kali, fuatilia Syria uone watu watakufa na baridi. Baridi kali yani inamkausha mtu mpaka anakufa. Miongoni mwa adhabu za motoni, Allah tukinge na moto, ni kuwa na baridi kali. La yarawna fiha shamsan. Lau baridi ingekuwa ni neema ingekuwa peponi, lakini Allah anasema la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Jahannam nini, peponi hakuna zamharir, hakuna ile baridi ile, peponi hamna. Hali ya hewa ni mu'tadil, iko kati na kati. طيب، وايضا عن ابي هريره رضي الله عنه ان الرسول صلى الله عليه وسلم قال: العجماء جبار. العجماني البهيمه، mnyama. Mnyama jubarun. Jubar maana nini? Hana dhamana. Mnyama hana dhamana. Mnyama hana dhamana. Ameitwa al-ajma limadha? Li'annahu ujm, ma yatakallam, hazungumzi. Ndio maana akaitwa nini? Al-ajma. Yani mnyama akiharibu kitu, usimkamate mnyama kwenda kudhamini. Mnyama haribu kitu. Mnyama ana nini sasa yeye? Kwa al-ajma jubar, mnyama hana udhamana. Yani mnyama hadhamini. Yani usimkamate mnyama, na hii wafahamu wafugaji na wakulima, akiingia huku usikate ng'ombe ukachinja ng'ombe kwa katakata mapanga. Huyu ni mnyama mwisho wa siku. Kamate yule mwenye ng'ombe wake, usikamate huyu mnyama ukamkatakata mapanga. Alajma jubaru. Jubaru. Kwa huyu hana kosa, kama ni kosa mkamate yule. Wa Dauda wa Sulaimana idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamu alqaumi wa kunna lihukmihim shahidin. عن أبي بن كعب رضي الله عنه قال: وجدت صرة فيها 100 دينار. Nilikutana na surra. Surra ni kifuko cha kuhifadhia fedha. Sasa hivi tunasema wallet. Sasa hivi ni nini? Ni wallet. Lakini zamani kuna vijifuko vya ngozi, wale ambao washawahi kununua miski kwenye vifuko, unakuta miski au uturi kwenye kijifuko hivi. Kile kinaitwa surra, ambapo ndani yake huwekwa dirham, huweka pesa. Kwa hiyo huyu anasema Ubay, niliokota kifuko ndani yake kuna 100 dinar, kuna dinari 100. Ni nyingi, pesa nyingi kipindi hicho. Fa ataitu an-nabiy sallam, nikaenda kwa mtume nikamwambia mtume nimeokota hela hizi. Faqala arifha hawlan, kitangaze mwaka mzima. Wewe guna tu. Mbona mnacheka? Ile ilikuwa ni Benini au wapi Afrika Magharibi, kama mnakumbuka mtanisaidia. Yule kijana boda boda ambaye aliokota sijui milioni 15 takriban za Tanzania, milioni ngapi? Almuhimu hela nyingi. Alivyookota akampelekea muhusika. Aliposikia tangazo akampelekea muhusika. Alipompelekea hakumpiga makofi kama zile story tunazosikiaga. Akampiga kibao, wewe mjinga utakufa maskini, afa kaondoka zake. Kwanza akammegea fungu akampa. Alafu rais wa nchi akamlipia gharama ya kusoma kuanzia atakapoanzia hapo mpaka chuo kikuu bure kwa gharama za nchi. Alafu akapewa tena takriban milioni 15 sio za Tanzania. Akamnunua sio na boda boda nyingine ngapi? Na tija tu, yani kapata mzigo mkubwa kuliko kile alichokiokota. Kasomeshwa bure, kanunuliwa pikipiki nyingine na akapewa pesa kesho mkononi taslim. Shekhe, kuna mizigo mingine huko stendi pale Msamvu, huko Kikundi pale 1500 la basi. Lakini shekhe, burungutu hivi unasema nimeokota. Sasa mtu akabisha 1000 ni katika wanasema wanachora na kaida wanasema ila ambayo andaru nas la yaltafit ilayka kathir, yani macho ya watu mtu akimwosha 1000, nimeangusha 1000 bwana, basi haina shida. Lakini imeangusha 50 milioni 100. Arudisha mshahara. Useme hii ni yangu ya. Tena wanasema hii ni riziki bwana, Allah kaniletea. Unarudishaje riziki bwana? Riziki mtihani huo. Huo mtihani shida, sio riziki. An Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ghariqu shahidun, mfamaji ni shahidi, mwenye kupata gharika, mwenye kufa kwa gharika ni shahidi. Katika hadithi shuhada ummati Takriban sita lamewataja, tulichukua ahkamu janaiz: alghariq, almabtun, annufasa, anayekufa alhajma, wanaokuwa na mjengo wakafa, wanaokufa na ugonjwa wa tumbo, anayekufa na kuungua moto, anayekufa maji, mama mjamzito akifa kwa sababu ya ule uchungu wa mwanaye au kwa kujifungua, ni shahidi, anahesabika ni shahidi. Magharibi na dakika ngapi? Na nusu amama na sasa. Idhan anayekufa maji, anayekufa kwenye gharika ni shahidi. An Uqba ibn Amir radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala alhamu almaut, shemeji nkifo. Maguna, shemeji nkifo. Hadithi inaanza, Mtume anasema iyyakum wadukhula ala nisa, jihadharisheni kuingia kwa wanawake. Shemeji kwa kaka yupo umekuja. Ndio anasema huyu mke wangu bwana, niambie mke. Mke wa kakako anamuita, niambie mke wangu. La yajuzu tutihi mke wangu. Tunadi habi mke wangu. La yajuzu. Mama watoto umezaa naye lini wewe? Wewe si mke wa kakako nusu mwite shemeji. Kwa Mtume anasema iyyakum wadukhula ala nisa, jihadharisheni kuingia kwa wanawake. Sababu moja anasema ya Rasulullah, afaraita alhamu, waonaje nikiingia kwa shemeji? Shemeji vipi kuingia kwake? Ndio anasema alhamu almaut, kwa maana shemeji nkifo. Mwacheka, mwajua kifo cha shemeji, msiingie kama shemeji mpaka kaka awepo, shemeji nkifo. Na hamu ni mwanamume kumwita mwanamke Kiarabu. Yaani mke wa kaka yako unamwita hamu, shemeji. Kiswahili mwanamke kumwita ndugu wa mumewe ni shemeji, na wewe kumwita mke wa kakako ni shemeji, lakini Waarabu wana maneno tofauti. Huku ni khatanu. Khatan ni shemeji mwanamke kumwita ndugu wa mume wake ndio khatan huku. Wewe huku unaita alhamu, shemeji. Kwa Kiswahili ni shemeji kote, lakini Waarabu wanatofautisha ukeni, kikeni kuna neno na kiumeni kuna neno lake. Khatan na alhamu wote maneno mawili tofauti haya. طيب، عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تسموا باسمي, itaneni kwa jina langu. Akina Muhammad tujuane. Ha, darasa nzima Muhammad peke yangu. La ilaha illa Allah. Akina Muhammad wako wapi? Subhanallah. Wewe nani? Sema unyoshe mkono, nimeongea Kiarabu nini? Akina Muhammad tujuane. Mwingine watatu. Wewe sio. Kwa mtu anasema itaneni kwa jina langu. Ahmad. Akina Ahmad. Hamna Ahmad. Hadithi inamalizikia vipi? Wala takannu bikunyati, msiitane kunya yangu. Yani mtu akajiita Abul Qasim, msijiite Abul Qasim. Na haya maneno wanasema tofautiana. Je, hata baada ya kufa mtume au wakati wa uhai wake? Sahihi ambayo amesema Ibn Qayyim, wakati wa uhai wa mtume sallallahu alaihi wasallam mtu asijiite Abul Qasim wala asijiite Muhammad katika jina la mtume, ili isichanganyike mtume na mwingine. Lakini baada ya kufa mtume haina neno, mtu aitwe Muhammad, aitwe Abul Qasim, hapana shida, hapana shida. Hii ni katika uhai wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Itaneni kwa jina langu. Kwa watu wawape watoto wao majina ya kina Muhammad, tusiwape watoto majina mabaya mabaya. Abi Hurairah anapokea anasema, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qala al-umra jaiza. Al-umra jaiza. Hii sio al-umratu. Hii sio al-umratu au al-umra. Hii ni al-umra. Al-umratu ni nini? Al-umra ni nini? Ha? Nini? Ibada ya umra. Al-umratu kwa taa marbuta ni ibada ya kwenda umra. Lakini hii al-umra huwa an taqula a'martuka dari, ay abahtuha laka muddata umrika. Bana, mimi nimejenga nyumba na kuruhusu kwa nyumba yangu hii ukae maisha yako yote, usilipe hata shilingi 100. Hiyo ni jaiz kisheria. Al-umra katika lugha ya fiqh wanaita al-umra was-sukna. Al-umra was-sukna, hadi umra maana yake ni kumfanya mtu, kumpa ruhusa mtu aishi nyumbani kwako umri wake wote, utakaa hapo mpaka ufe. Ndio al-umra, hiyo jaiz ya kisheria. Kwa hiyo inshallah nyinyi wenye vibanda vibanda, wenye nyumba, Mwafikirie vijana kidogo. Mwana kijana bwana, mwambie shekhe, kaa hapo mpaka utakapoamua mwenyewe kuondoka, au ukifia hapo na hapo inshallah. Naona mwenye nyumba anacheka pale. Unasonga ngapi shekhe? Mwambie bwana, chumba hiki nakupa, kaa hapa mpaka ufe. Al-umra jaiza. An Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, al-harbu khad'a. Vita ni hadaa, vita ni mbinu, vita ni akili. Alharbu khad'a. Naam, hadaa haifai kwenye maeneo mengine, lakini kwenye vita inakubalika hadaa. Kuna mmoja alikuwa tukicheza mpira, anasema wallahi anta mujrim. Kura moja katika mambo yake ya haramu kwenye mpira ni uongo. Uongo gani? Wamdanganya mwenzio apiga huku, alafu unaenda huku. Hadha kadhib, huu ni uongo. Sababu inawezekana umdanganye kama unapiga huku, alafu hupigi huku, unaenda zako huku. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Kwa yani mzaha, maneno mzaha, sema huu ni uongo. Lakini katika vita inajuzu kufanya hadaa, kumhadaa mtu. Na hadaa sio uongo eh. Kumhadaa mtu sio uongo. Kwa mfano hadaa alifanya Khalid bin Walid katika vita vya Uhud. Kafanya anafanyaje? Anakimbia, kumbe hakimbii. Kawazunguka. Hii ni katika zile tactics za vita. Kwa hiyo anasema vita ni mbinu na hadaa katika vita na inakubalika. Anasema ittafaqa ulama ala jawazi khad'i al-kuffari fi al-harb. Wamekubaliana wanachuoni kwamba inafaa kuwahadaa makafiri katika vita, illa an yakuna fihi naqdu ahdin au aman, isipokuwa hadaa ambayo inakuvunja ahadi na mikataba mliowekeana kiamani, hadaa hii haifai. Fala yahillu, hadaa hii haikubaliki. Mkadanganyana, yani mmekubaliana bwana, makubaliano tusifanye hivi tusifanye hivi. Kwa mfano amekaa Putin na Biden kuhusiana na vita vya Urusi na Ukraine, wakakaa mikataba fulani kwamba jamani, hapa anatakiwa ala mfano, tuachane mfano huu, mfano huu kidogo uko mbali au unahitaji ushahidi, lakini jambo ambalo nina uhakika nalo, vita vya Sudani vinavyoendelea, Allah aifanyie sahali Sudani, baina ya jeshi na Hemedti, kuna muda anakubaliana na maeneo mengine kwamba muda huu ikifika saa 4 kamili kesho vita vinasimama, kule mnasimama na sisi tunasimama, hapigwi mtu hapo, ili kuhamisha wagonjwa wanaosafiri wale wapite waondoke zao, watu wanaotoka kwenye miji. Mkataba tamam tamam. Ikifika kesho saa 4 asubuhi, atakayevunja mkataba kafanya makosa, anapata dhambi. Kwa hiyo huku ni kuvunja mkataba. Kwa hiyo hadaa yoyote ambayo inavunja mkataba, makubaliano baina ya pande mbili, hii ni haram, hai halali. Ama ile kufanya kama mnakimbia alafu wao wakawafuata kumbe mnawaleta kwenye mtego, hii inajuzu. Inajuzu, huu sio uongo, sababu mmekimbia kweli, lakini mnavutafuta waje, mnawatia chambo ili wanasa. Ana Abdullah ibn Amr qala qala Rasulullah sallam asbighu alwudu'a, tieni vizuri udhu, ufanyeni vizuri udhu. Mkitia udhu tieni vizuri vizuri udhu. Vipi yani? Uoshe kiungo kama ambavyo inatakiwa kisheria, ufuate utaratibu, uoshe mkono mpaka sehemu yake, kichwa, miguu. Asbighul wudhu'a, osheni udhu vizuri. Na baada ya muda tutakwenda kufanya isbaghi wudhu pale, kwenda kutia udhu vizuri kama ipasavyo. Asbighul wudhu'a, yani utekeleze faradhi zake, sunna zake, uzipate ipasavyo. An Abi Hurairah radhiallahu anhu anna rajulan qala lin-nabii sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja alimwambia Mtume, ausini, niusie bwana Mtume. Qala la taghdab, usikasirike. Usikasirike utapunguza sukari. Usikasirike utapunguza pressure. Usikasirike utapata amani ya moyo. Usikasirike watu watakupenda. Usikasirike stress zitakupungua. Kul ma shi'ta la taghdab, inaingia kila sehemu. Misongo mingi ya mawazo, sukari nyingi zinatupanda, tunaweka sana vitu hapa. Mtu ukimwona tu kavimba kafura kama nini, ana mavitu makorokoro anamsumbua. Mwisho wa siku chana. Taban bila kusahau kwamba ipo nyingine inakuja kwa sababu ni qadar. Allah anampa mtu mtihani kama qadar kutoka kwake. Lakini kuna wengine anapata kwa sababu ya misongo ya mawazo. Mtu anakasirika kila muda, akasirika tu, akasirika tu. La taghdab, usikasirike. Na kukasirika hii maana yake ni nini? Usiwe ni mtu mwenye kuweka vitu katika Nafsi, kwa sababu hakuna binadamu ambaye hakasiriki. Hata mtume alikuwa anakasirika, lakini alikuwa anakasirika idha ntuhikat maharimullah, mipaka ya Allah ikivukwa, mtume alikuwa anakasirika, anakasirika. Naam, kana yaghdab lillah, anakasirika mtume kwa ajili ya Allah. Man istughdiba falam yaghdab fahuwa himarun, anasema atakayekasirishwa kukasirika asikasirike, mjipunda hiyo. Mtu anakuudhi afu udhike, wewe punda nini? Man istughdiba falam yaghdab fahuwa himarun wa man istarda wa lam yarda fahuwa shaytan, atakayeomba ridhaa afu asikubali ni shaytani huyo, ana tabia za kishaitani. Wadigo, kuna mdigo hapa? Kuna mdigo? Wadigo, nani mdigo? Oh, si mdigo bana. Nani mdigo? Nani? Wewe mdigo? Nani mdigo? Basi wadigo wenyewe wanasema uchireyezwa reya. Unajua hiyo meno? Uchireyezwa reya. Yaani akikuudhi ukikasirishwa kasirika. Mtu akukasirika, ukasirishwa kasirika. Uchireyezwa reya. Kurea kukasirika kidigo au kununa. Tayeb. Hadithi ya 35, mashaallah. An Ibn Abbas radhiallahu anhu qala, Ibn Abbas anasema inna wafda Abdullah, inna wafda Abd al-Qais, ule msafara wa Abd al-Qais lamma atau Nabii sallam, walipokuja kwa Mtume sallam, qala marhaban bil wafd, akakaribisha marhaban bil wafd, karibuni jamani, mabalozi hawa wamekuja. Ni amul wufud, walikuja mabalozi makundi kwa makundi kuja kusilimu kipindi hicho. Marhaban bil wafd, karibuni. Kama mtume alikuwa akija Fatima anasema marhaban bibnati, anainuka anamkaribisha binti yake, marhaban bibnati, karibu binti yangu, mapenzi eh. Asalamu alaykum baba. Salaam. Mama, salamu alaykum. Hebu pita jikoni huko. Ah, marhaban bibnati, karibu. Umleavyo ndivyo akuavyo. Anakopi naye ataenda kufanya kwa mwanaye kesho, ataenda kufanya kwa mmewe kesho, kwa sababu ya malezi, sababu tabia inaambukiza. Marhaba, akawakaribisha. Oh, karibuni karibuni. Mtu anaingia nyumbani kwako, kaa hapo nakuja, nisubiri. Sema karibu karibu karibuni jamani, jamani karibuni. Mimi basi nimewakaribisha. Tibutum wa taba mamshakum, sema maneno karibisha. Na mtume alikuwa akisema ahlan bi tullabil ilmi, marhaban, karibuni tullabil ilmi, karibuni, karibisha wana ile raha, karibisha watu yani, marhaban bil wafd, karibuni karibuni karibuni. Mtu anaona ya hapa kweli ndio tumepata watu, ndio ile ahlan wa sahla. Maana yake unajua ni nini ile ahlan wa sahla? Kuna takdiri, kwa sababu haiwezekani ile ahlan ni mansub wa sahlan ni mansub, si ndio? Haiwezekani iwe hivi hivi. Takdiri yake ni nini? Wanasema jiitumuna ahlan, jiitumuna ahlan au wajadtum ahlan, mmepata, mmetukuta sisi ni ahli zenu. Wadakhaltum au nazaltum sahla, mmefika kwa wepesi. Ndio takdiri yake maneno hivyo. Kwa fa ahlan wa sahlan wa marhaba, marhaba yani, lakini ahlan wa sahla wanatafsiri karibu and welcome, lakini hii Kiarabu ni takdiri, kuna maneno yameondoka hapa. Jitumuna ahlan wajadtum sahla au wajadtumuna ahla wa nazaltum sahla, idhan ahlan wa sahla, takdiri ya maneno iko hiyo. Ha, jaa hadha alhadith amama, nimekuja hapa. Ana Aisha qalat lamma raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam huyu mtunzi kuna typing error hapa. Ana Aisha qalat lamma raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Fatimata, badilisha weka shakli, mtume alipomwona Fatima, qala in rahaba biha, alimkaribisha, wa qala marhaban bibnati, karibu binti yangu, karibu binti yangu. Hadhihi kalimatun jamilatun mu'abbira, neno zuri linaelezea. Kadhalika an Abi Humaid as-Sa'idi radhiallahu anhu qala lamma ashrafa an-nabii sallallahu alayhi wasallam ala al-Madina, mtume alipokaribia kuingia Madina, alipokuwa kwenye ukingo wa kuingia Madina, qala hadhihi Taba, hadhihi Taba, hii ndiyo Taba. Madina ina majina mangapi? Yalla, ina majina mangapi Madina? Tayeb, ukilitoa hili mengine ni yapi? Na yote yamekuja kwenye Qur'ani. Lipi lipi? Yathrib na Madina.
Yathriba, Madina na Taba au Taiba. Ha? Taiba. Kwenye Qur'ani imekuja Madina na Yathriba imekuja. Aha, Ahzab Allah asemaje? Wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim billahi alaykum ليش ما تكملون لماذا مكلمين يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. Hizo sauti hazitoki. Ya ahla Yathrib la muqama lakum farji'u. Ya ahla Yathrib. Yathrib Mtume alipoingia Madina alibadilisha kutoka Yathrib, sababu Yathrib ni matatizo, maana yake ni matatizo. Yathrib napata matatizo. Qala la tathriba alaykum. Kwa alikuja kusema hadhihi taba fi taibati at-tib al-mutayyib tibuha طيب يطيب بطيبه طباني طيب القلوب بسنة الهادي كذا طيب يصحح زيغة الأبدان. Kuna طيب ngapi hapo? Haya, في طيبة الطيب المطيب طيبها طيب يطيب بطيبه طبان طيب القلوب بسنة الهادي كذا طيب يصحح زيغة الأبدان. Asikia طيطيط hapo, طيط طيط طيط. Idhan taiba hiyo ndio maana ile inayoitwa ile wanaoimba wanasema ya taiba ya taiba. Ha? Kama Sheikh Fadhan amezungumzia hii sio nashid islami. Mtu nadhani ni anashid islamia. Anasema ma fi shay ismuhu anashid islamia. Mithlu ya taiba ya taiba. Yani ya taiba ya taiba. Sio nashid islami. Sasa ina bana hebu nipe nashidi za Kiislamu. Hakuna katika Uislamu nashidi za Kiislamu, hakuna. Hakuna kitu kinachoitwa anashid islamia. Akasema mfano ya taiba ya taiba. Ya taiba sio nashidi islami. Na ukisikiliza nyingi unakuta kuna tawassul isiyo ya kisheria izimo ndani yake. Basi watoto hawajui maana zake zile. Lakini nyingi zimekuwa ki mifumo ambayo haifai kisheria. An Abi Hurairah radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala iyyakum wadh-dhanna. Iyyakum, iya hii inatumika kutahadharisha. Iyyakum yani ihdhar. Hii takdiri yake nini? Ihdhar. Iyyakum yani ihdharu anfusakum wahdharu dhanna. Ndio maana dhanna imekuja mansub. Iyyakum wadh-dhanna yani ihdharu anfusakum wahdharu dhanna. Jihadharisheni nafsi zenu na dhana. Fa inna dhanna akdhabu alhadith. Kwa sababu dhana ni mazungumzo ya uongo. Lakini sio kila dhana ni mbaya. Kuna dhana nyingine nzuri. Qala Allah Ta'ala ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithmun. Inna ba'd baadhi ya dhana ndio nini? Madhambi. Dhannu bil mu'minina khaira, wadhanieni khairi ndugu zenu Waislamu waumini. Ana Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alaykum bis-sidqi, lazimianeni na ukweli, lazimianeni na ukweli. Alaykum bis-sidqi, lazimianeni na ukweli. Fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr, ukweli unamuongoza mtu kwenda katika nini? Katika wema. Wa inna al-birra yahdi ila al-janna, ukweli unampelekea mtu peponi. Wa inna ar-rajula la yasduqu wa yataharra as-sidqa aw la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allah siddiqan. Hadithi ya mwisho ya 40 an Abdullah ibn Amr anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ad-dunya mataa, dunia ni starehe jamani, ad-dunya mataa wa khairu mata'i ad-dunya almar'atu as-salihah, dunia ni starehe na bora ya starehe za dunia ni kupata mwanamke mwema. Al-arba'una fi al-ahkam. Adhana ni saa ngapi? Adhana nusu. Swala dakika ngapi? Kuswali dakika ngapi? Kuswali na nusu. Kuswali magharibi na nusu. Adhana na nusu, kuswali dakika ngapi?
Yani na nusu na dini nasikia tuchukue muda mrefu na kwa hiyo adhana ya
طيب نبدأ في الكتاب الجديد، الكتاب الذي بعده الأربعون في الأحكام. الأربعون في الأحكام، حديث 40 katika ahkam. طيب wakati tunafunua vitabu, Sheikh samani, naomba nikusumbue. Hebu wagawie vijana maji yale. Samani yale maji pale. Wasambazie vijana pale maji. Maji, wasambazie vijana maji pale. Nenda Dimo msaidie. Weka hapo katuni moja hapo katikati ya mlango hapo. Hapo weka moja hapo. Weka hapo hapo hapo. Hapo kina mama mchagueni mdogo wenu mmoja akachukue pale. Achukue mdogo mdogo katika yenu, kati yenu achukue.
Wewe mwana sio mdogo mdogo. Tayeb. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunasoma kitabu cha Al-Arba'una fil Ahkam. Naam, hicho hicho. Funua mpaka ukurasa wa 17. Kitabu hiki cha Al-Mundhiri. Al-Mundhiri mmoja katika wanachuoni, na huyu sio yule Ibn al-Mundhir. Huyu sio Ibn al-Mundhir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala rahimahullahu ta'ala. Al-hadith al-awwal an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kutoka Abdullah ibn Umar Allah amridhia amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah akisema, la yaqbalu Allahu salatan, Allah hakubali swala yoyote. La yaqbalu Allahu salatan nakira, hakubali Allah swala yoyote, bighairi tuhurin, pasi na tahara, swala yoyote. Na hadithi hii ni hoja dhidi ya wale ambao wanadai swala ya jeneza haina haja kutia udhu. Hoja hii, kuna wale ambao wanasema swala ya jeneza hakuna haja kutia udhu kwa sababu swala ya jeneza ni dua tu. Tayib, ukurasa wa 17. Mimi nakupa waji. Kwanza, swala ya jeneza ni swala. Swala ya jeneza ni swala, ndio maana ina takbira, sio dua. Hiyo ndio kauli sahihi. Ni swala. Kwa minajili hiyo, swala ya jeneza ni sharti mtu awe na tahara kama swala nyingine. Yameenea huko? Maji yametosha? Bado. Angalia la qauluhu sallallahu alaihi wasallam la. Hii ni la gani kilugha? La gani hii? La nafia. Naam, ahsantum wa ahsantunna. La nafia. La nafia. Tayib. Inapokuja nafyu aidha ya la au ya lam, ikaja nakira mbele yake, salatan. Nakira ni nini? Nakira ni jina ambalo halina alif na lam, ikhtisara, halina alif na lam. Ile nakira inafidisha ujumla. Wanakiratu fi siyaq an-nafi au an-nahi tu'ti al-umuma au siyaq an-nahi. Ikija nakira katika siyaqi ya nafi au nahi inamaanisha nakira ujumla. Unasema vipi? La yaqbalu Allahu salatan, Allah hakubali swala yoyote, kwa sababu salatan ni nakira na nyuma yake imetanguliwa ni nini? Nafyu. Kwa hiyo inafidisha umum, swala yoyote haikubaliwi maadamu mtu hana tahara. Wala sadaqatan, wala Allah hakubali sadaqa yoyote, hivyo hivyo tafsiri yoyote, min ghululin, ikiwa na ina ghulul, wizi. Tayib, waman yaghlul yati bima ghalla yawm alqiyama. Nini tofauti ya ghulul na sariqa? Nini tofauti? Ma alfarq baina alghulul was-sariqa? Alghulul huwa akhdhu min mali alghanima qabla qismatiha. Ghulul, mali zishagawanywa pale ngawira, afwan, zishawekwa sasa zimegawanywa. Kuiba katika mali ya ghanima kabla ya kugawanywa, hiyo inaitwa ghulul. Ama ikishagawanywa ukaiba, unakuchukua mali ya mtu pale, inaitwa ni asariqa, huu ni wizi. Lakini kabla haijagawanywa inaitwa nini? Ni ghulul. Waswahili wanasema wote ni wizi, kaiba kaiba tu. Lakini Kiarabu kuiba kabla ni ghulul, ukiiba baada ya kugawanya inaitwa ni sariqa. Kwa hiyo mali iliyofanywa ghulul ikienda kutolewa, hii sadaqa haikubaliki. Kutolewa sadaqa, mali hii haikubaliki. Wala sadaqa min ghulul, wala sadaqa ambayo imefanywa ghulul haikubaliki na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yaghlul, na atakayefanya ghulul, ma kana nabii an yaghulla au ma kana nabii an yughalla fi alqiraa, an yaghulla wa an yughalla. Mtume hakuwa ni mwenye kuiba, kufanya ghulul au kufanyiwa ghulul, qiraatani, an yaghulla au yughalla. Wa man yaghlul, na atakayefanya hivyo, yati bima ghalla yawm alqiyama, kila alichokiiba ataleta siku ya kiyama. Akhrajahu Muslim. Alhadith athani an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha istayqadha ahadukum min nawmihi, atakapoamka mmoja wenu kutoka kwenye usingizi wake, fala yaghmis yadahu fil ina'i, basi asizamishe mkono wake kwenye chombo. Ukiamka usikurupuke kuingiza maji, kuingiza mkono kwenye maji, hata yaghsilaha thalathan, mpaka auoshe mara ngapi? Mara tatu. Fa inna ahadakum au fa innahu, kwa sababu yeye huyo aliyeamka, la yadri, hajui aina batat yaduhu, ni wapi umelala mkono wake, mkono wake umelala wapi hajui. Kwa kisa cha wanachuoni maarufu anakitaja na ipo haja ya kufuatilia, wanasema kuna bwana alibisha akasema, mimi mkono wangu sijui umelala wapi, mimi sijui mkono wangu umelala wapi. Akaamka asubuhi umeingia kwenye utupu wake wa nyuma mpaka hivi. Yani wewe unajua unakulala mkono wako huko umefuata nini? Yani wanachuoni wanakitaja hicho, baadhi ya masheikh wanataja mtu hajui mkono wake umelala wapi. Naam, kwa hiyo ukiamka usikimbilie kuingiza kwenye ndoo ya maji au kopo la udhu. Osha pembeni, mimina, osha mara tatu kwanza, kisha ndio uingize mkono. Hasa hii inakuwa ni muakkad mtu anapotoka kuamka. An Salman radhiallahu anhu qala qila lahu, Salman aliambiwa, Salman al-Farisi aliambiwa hivi, allamakum nabiyukum kulla shay hatta al-qira'ata, mtume wenu kawafundisheni kila kitu mpaka kujisaidia pia mtume anawafundisha. Al-qiraa, kujisafisha chooni. Huyu mtume wenu kila kitu anafundisheni, yani pia mtu anafundisha akienda chooni vipi ajisafishe. Walikuwa mbona wanamfundisha mtoto wake akienda chooni afanye hivyo? Kushangaa mtume kufundisha watu. Lakini kana kwamba anastaajabu, nyinyi watu wazima, mtume wenu akufundisheni mkienda chooni mfanye nini? Kweli jamani, kashangaa hivyo. Salman akasema faqala ajal, ndio, laqad nahana. Sikiliza aliyotufundisha mtume hayo tukienda chooni. Nahana, ametukataza an nastaqbila alqiblata, kuelekea qibla, bighaitin, wakati wa kukidhi haja kubwa tuelekee qibla, au bibaulin, au kukidhi haja ndogo tuelekee qibla. Haya ndio alitufundisha. Au an nastanjia bilyamin, au kustanji kwa mkono wa kulia. Chooni tukijisafisha hatusafishi kwa mkono wa kulia. Haya mtume akatufundisha. Wa an nastanjia biaqalla min thalathati ahjarin, na vile vile tusistanji chini ya mawe matatu. Tumesoma hapo nyuma alistijmaru tawun, lakini unasema nini witri yake inaanzia ngapi? Tatu. Kwa mtume amesema tusistanji chini ya mawe matatu, au an nastanjia biraji'in, au kustanji na kinyesi cha wanyama, au azmin, au mfupa, au mfupa. Siku moja sahabi alienda kwa Mtume sallam, akaambia Mtume, akamtuma sahabi, kaniletee mawe nijisafishe. Akasema fa ataituhu bihajaraini wa rawthin, nikamjia na mawe mawili na kinyesi cha mnyama. Unajua kinyesi cha mnyama sometimes kinakuwa kikavu. Kwa nikakosa jiwe la tatu, nikamletea mawe mawili na kinyesi cha mnyama. Mtume akachukua mawe mawili akatupa kile kinyesi. Kwa nini? Akasema ni uchafu. Kwa hiyo uchafu hauondoshei uchafu. Na mfupa. Kwa nini mtume amekataza tusijisafishie mifupa? Katika mkutano wa mtume na majini aliwaambia kwamba kwenye kila mfupa mtakaokutana nao Allah anafanya kuwa nyama, ni chakula kwenu. Fa innahu ta'amu ikhwanikum min aljinni, mfupa ni chakula cha ndugu zenu majini. Wewe kwako mfupa Allah huufanya kuwa nyama kwa jini. Ama kinyesi ni chakula cha wanyama wao, ta'amu dawabihim, chakula cha wanyama wao. Kwa hiyo katika hali zote mbili hizo hatutakiwi sisi kujisafisha na vinyesi vya wanyama. Ukiachilia mbali uchafu, lakini ni chakula cha wanyama wa majini, na mfupa kwa wao majini inakuwa ni nini? Ni nyama. Kwa sisi mfupa kwa nini? Allah anageuza kuwa nyama, na hiyo ndio illa kama ilivyo katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud ambayo ilitoka na Mtume wakati wa usiku. Nimetoka na Mtume usiku, nikafika sehemu Mtume akanichorea duara. Akanambia usivuke hapa. Akanambia usitoke huko. Alafu Mtume huyo anasema nikaona Mtume yule anapotea, anaenda kule. Kwa mbali nikawa naona, unajua masisira yale, kama vivuli vya watu hivi, yani kama vile afu ghafla Mtume akapotea. Asema asubuhi tukaamka tukakuta vijinga vya moto vina nini. Na Mtume akamwambia nimeenda kukutana na ndugu zenu majini, nimeenda kuwafikishia ujumbe. Moja wapo aliwaambia ni mfupa kwao ni nyama, na chakula cha wanyama wao kinakuwa ni nini? Ni chakula cha wanyama wetu sisi, afwan, chakula cha wanyama wao ni vinyesi vya wanyama Wanyama wetu. Tunasomea katika hadithi hiyo ya tatu, tuswali magharibi inshallah, kisha tutamalizia kitabu baada ya salatu al-maghrib. Sallallahu alaihi wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kaeni hapo hapo kwanza. Kaeni, kaeni, kaeni. Waanze kutoka kina mama. Kina mama hammam zao hizi hapa, alafu kama itakuwa ni shida kuswali hapo mtaswalia kule darasani. Nafikiri mazingira yapo sawa kule darasani. Kama mtaona shida kuswali hapo mtasalia kuna huo mlango. Kwa hiyo watoke kina mama kwanza, alafu watatoka wengine. Katika dakika ambazo tunasubiri wale kina mama watoke, kama kuna mtu anaswali ana istifsar, kisha tutaendelea. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Hapo Sheikh.
Naam.
Kuingiza mikono kabla ya kunawa.
Ha?
Mtu aingize mikono kwenye maji kabla ya kunawa.
Ha.
Hali hata
Naam. Kuingiza mikono eh.
Kwanza hukumu ya maji, alafu pia pili anapata madhambi au
Naam. Akiingiza?
mikono kabla ya kunawa.
Ha.
Jambo la kwanza anapata madhambi na ipi hukumu ya maji hapo?
La, hapati dhambi. Hii takriban kanahu tanzihan, yani huenda pakawa na dhanna ya uchafu au najis katika nini, sio kama anapata dhambi. Hii si katika mambo ambayo inamweza mtu katika dhambi.
Hukumu ya maji.
Ma in taghayyara ihda awsafihi fanajis, alma la yanjis bihadha, la yanjis. Lakini mwisho wa siku inawezekana kuna sababu za kiafya zinazorudi kwako wewe, labda mkono umelala ukapata bakteria jarathimu fulani ukaingiza zikakurudia mwenyewe, ulishika baadhi ya uchafu uchafu. Kwa hiyo inawezekana.